Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Basi Mungu amependezwa tukutane tena katika ushirika huu wa Africa Repent na tuangalie kuhusiana na moyo ambao Mungu ameweka wazi, moyo wa Cain, moyo wa Cain. So waweza andika hapo katika kichwa moyo wa Cain, lakini hii zaidi si mafundisho zaidi, ni mafundisho ndio, lakini zaidi ni nizidi kujiangalia, nizidi kujiangalia, si sana kama theology, si sana iwe theologically, lakini sana sana iwe katika hati yako, ili wewe na mimi tuweze kupata heart transformation, yani tujue ni nini iko ndani ya mioyo yetu, alafu mioyo yetu ipatwe kugeuzwa zaidi na zaidi na zaidi. Wale walio ndani ya Kristo wanahitaji moyo huu, wale wako nje ya Kristo wanahitaji moyo huu, kwa sababu kama kuna kitu ambacho ni kidanganyifu kabisa kwa mwanadamu ni moyo. So acha tuombe kwa ajili ya neno, alafu tutaendelea. Nakushukuru we Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, sifa na utukufu ni zako Bwana. Mungu asante kwa neno hili, moyo wa Kaini. Mungu acha tuzidi kujitafuta na wewe Mungu kwa neno hili, tafadhali tunakuomba ukatutafute katika mioyo yetu Bwana. Maanake kama hakuna chochote ambacho tutajua kiko na shida ndani ya mioyo yetu, basi hatutakileta mbele zako na kuachana nacho Bwana. Saidia tusitumainie mioyo yetu, bali tutumainie neno lako. Na ni kwa jina la Yesu Kristo tumeomba hata tukiamini.
Amen.
Amen. Asante. So tunaweza kusoma Mwanzo 4, naweza anza mstari wa kwanza. Yes.
Mwanzo 4 mstari ni wa kwanza. Adamu akakutana kimwili na mkewe Eva, akapata mimba, akamzaa Kaini. Eva akasema, kwa msaada wa Bwana nimemzaa mwanaume. Baada ya kumzaa Abeli, baadaye akamzaa Abeli ndugu yake. Basi Abeli akawa mfugaji na Kaini akawa mkulima. Baada ya muda Kaini akaleta baadhi ya mazao ya shamba kama sadaka kwa Bwana. Lakini Abeli akaleta fungu nono kutoka katika baadhi ya wazao wa kwanza wa mifugo yake. Bwana akamkubali Abeli pamoja na sadaka yake, lakini Mungu hakumkubali Kaini pamoja na sadaka yake. Kwa hiyo Kaini akakasirika sana.
Mpaka hapo ni sawa. So watoto wawili Adam amezaa. Tuwe makini sana, watoto wawili ambao Adam amezaa. Mungu ameruhusu Cain azaliwe. Hata Eve anasema nimepata mtoto kutoka kwa Mungu. Nimepata mtoto, anasema I have gotten, verse 1, a man from the Lord. So Cain ametoka kwa Bwana. Abel pia ametoka kwa Bwana. So wote ni watoto wa Bwana, lakini kuna shida ndani ya mioyo yao. Dhambi iko ndani ya mioyo yao kwa sababu Adam alipoasi, hawa watoto wakapokea dhambi kupitia baba yao ambaye anaitwa Adam. Warumi 12 mstari wa Warumi 5 mstari wa 12. Kwa hiyo kama kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, so ndani ya mioyo yao watoto kuna dhambi ndani yao. So moyo wa Abel uko na dhambi, moyo wa Kain uko na dhambi pia. Lakini Eve anasema nimepata watoto kutoka kwa Bwana. So Kain pia ametoka kwa Bwana. Abel pia vile vile ametoka kwa Bwana. Warumi 5 mstari wa 12, mtu anaweza kusoma. So ni kwa nini lazima watoto watoe sadaka? Ni kwa nini lazima watoe sadaka? Inaanzia hapo. Kwa nini lazima watoe sadaka? Wanatoa sadaka kwa sababu ndani ya mioyo yao kuna dhambi ambao wamerithi kutoka kwa baba yao ambaye anaitwa Adamu. Mtu akifika tu anaweza kusoma.
Warumi 5 mstari wa 12. Kwa hiyo kama vile dhambi ilivyoingia ulimwenguni kupitia kwa mtu mmoja, na kupitia dhambi hii mauti ikawafikia watu wote, kwa sababu wote wamefanya dhambi.
Ya, kama kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, Adam ni ulimwengu. Kupitia Adam aliposhiriki tendo la ndoa na mkewe ambaye ni Eve, Mungu akampatia Eve mtoto na Adam. Huyu mtoto akizaliwa, maandiko anasema kupitia Adam dhambi imeingia katika ulimwengu. So ndani ya moyo wa Cain kukawa na dhambi. Cain moyo wake umebeba dhambi. Moyo wa Abel pia umebeba dhambi. Kwa sababu gani?
Kwa mtu mmoja ambaye ni Adam, Warumi 5 mstari 12, kwa mtu mmoja ambaye ni Adam, dhambi imeingia katika moyo wa Kaini. So Kaini yuko na dhambi na Abel yuko na dhambi. So lazima waende mbele za Bwana na sadaka. Ndio maana unaona hawa watoto wanapeleka sadaka. Wanapeleka sadaka kwa sababu gani? Ile sadaka yafaa wahesabiwe haki, dhambi iondolewe, alafu wahesabiwe haki kwa mauti ya ile sadaka na kwa damu ya ile sadaka. Huo ndio msururu Mungu ameweka. Huo ndio mpangilio Mungu ameweka. Hiyo ndio landmark ambayo Mungu ameweka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ya, ndio maana lazima watoe sadaka. Ukiangalia Psalms 51 verse 5, Psalms 51 verse 5.
Zaburi 51 mstari ni wa 5. Hakika mimi nilizaliwa mwenye dhambi, mwenye dhambi tangu nilipotungwa mimba kwa mama yangu.
Ya, hakika mimi nilizaliwa mwenye dhambi. Mwenye dhambi
Tangu nilipotungwa mimba kwa mama yangu.
tangu nilipotungwa mimba kwa mama yangu. Maandiko anasema Kain ni mwenye dhambi na Abel pia ni wenye dhambi. Tangu mimba ilipoingia ni wenye dhambi. Hii mimba wameitoa wapi na wako tumboni? Hawajatenda lolote ndo wawe wenye dhambi, lakini kwa sababu ya Adam ameasi, wao wakapokezwa hiyo dhambi. Hii ndio inaitwa Adamic ama Adamic sin, Adamic nature, ama dhambi tuliorithi kutoka kwa Adam. Hii ndio dhambi Mungu anaongelea hapa. So tukirudi Genesis, kabla turudi Genesis, dhambi inashughulikiwa na vitu viwili. Lazima kuwe na kwanza, lazima kuwe na damu na lazima kuwe na mauti. So wakija kutoa sadaka, lazima watoe sadaka ambayo itatoa damu ili dhambi ioshwe. Wakitoa hii sadaka, lazima hiyo sadaka iwe na mauti, isipokuwa samani, iwe na mauti ili ile dhambi ilipwe. Mshahara wa dhambi ni mauti, ilipwe. Hivyo vitu viwili vikikosekana, dhambi haioshwi na dhambi hailipwi. Lazima kuwe na imani. Umeelewa mpaka hapo? Ni wenye dhambi, wametoa dhambi kwa Adam. So wanafaa washughulikiaje dhambi zao? Yafaa waende watoe sadaka, na hii sadaka ambayo wanafaa watoe lazima iwe na damu na lazima iwe na mauti. Ikikosa hivi vitu viwili, hakuna dhambi itasamewa, na Mungu hatapendezwa na sadaka hiyo. Mungu atasema hapana, hii siijui, hii siitaki. Acha tuangalie mambo ya Walawi 17. Tuangalia nini? Tuangalia ni sadaka gani Kain na Abel wanafaa watoe. Ndio tukirudi katika zile sadaka hatutatatizika. Ni sadaka gani wanafaa watoe? Acha tuangalie ni requirement gani, ni nini kinatakikana ili kikubalike mbele za Bwana. So Leviticus 17 verse 11, mambo ya Walawi 17 mstari wa 11, ukifika unaweza soma. Endelea.
Mambo ya Walawi 17 mstari wa 11. Kwa kuwa uhai wa kiumbe uko ndani ya damu, nami nimewapa hiyo damu ili mfanyie upatanisho kwa ajili yenu wenyewe juu ya madhabahu. Damu ndiyo ifanyayo upatanisho kwa ajili ya maisha ya mtu. Kwa kuwa uhai wa kiumbe uko ndani ya damu, nami nimewapa hiyo damu ili mfanyie upatanisho kwa ajili yenu wenyewe juu ya madhabahu. Damu ndiyo ifanyayo upatanisho kwa ajili ya maisha ya mtu.
Ya hivyo ndo Mungu anasema. Mungu anasema damu, nimewapatia damu ili mufanye upatanisho. So lazima kuwe na damu katika sadaka ya hawa watoto wawili. Sadaka ikikosa damu basi ina maana haijaenda katika mpangilio wa nani? Mpangilio wa Mungu. Na Mungu ndio mkweli. Mwanadamu hawezi kuwa mkweli kwa sababu hata kabla azaliwe yeye tayari ni mwenye dhambi. So sisi hatuwezi kuwa wakweli. Wewe huwezi kuwa mkweli, mimi siwezi kuwa mkweli. Neno la Mungu ndio kweli. So nafaa niangalie moyo wangu, alafu moyo wangu ufuate utaratibu wa neno la Mungu, ndio Mungu anihesabie haki. So huo ndio ulikuwa mpangilio wa Mungu. Lazima kuwe na damu. Tuangalie Waibrania 9. Waibrania 9 mstari wa 22, ukifika tafadhali unaweza kusoma.
Waebrania 9 mstari wa 22. Kwa kweli sheria hudai kwamba karibu kila mtu akitakaswa kwa damu, wala pasipo kumwaga damu hakuna msamaha wa dhambi.
Yeah, rejelea tena.
Kwa kweli sheria hudai kwamba karibu kila kitu kitakaswe kwa damu, wala pasipo kumwagwa damu hakuna msamaha wa dhambi.
Yeah, maandiko yanasema pasipo kumwagika damu, Mungu anasema hakuna dhambi itaondolewa. Damu lazima iwe, hili ni neno la Mungu, damu lazima iwe. Kama hakuna damu hakuna msamaha. So saa zingine naenda nasikia njoo mtu amehubiri utabarikiwa, alafu anamalizia na sala ya toba. Utabarikiwa, hakuna mahali damu imetajwa. Hakuna kitu ametaja kuhusiana, ametaja wachawi, ametaja mambo mingi ya kiulimwengu, alafu anasema sasa wale ambao wameamini waje mbele waombewe sala la toba. Sala ya toba yaingililia wapi hapo? Hapo hakuna damu. Hakuna neno la damu limehubiriwa ndo akaamini ili dhambi yake ioshwe na hiyo damu ambayo ameamini. So hapo kuna udanganyifu. Hizi ni zile sadaka sasa za Kaini, sadaka za jeuri, sadaka za kiburi, sadaka za mimi najua zaidi ya Mungu. So hizi ndio sadaka ambazo hata saizi zinaendelea. Hata saizi zinaendelea. Nitahubiri kuhusiana na mahubiri mengine, alafu mtasema nani anataka kuokoka sasa. Haya mahubiri yamehubiriwa, kuna mahali kumetajwa damu ya Yesu Kristo, kuna mahali kumetajwa dhambi, kuna mahali kumetajwa toba. Hakuna chochote kinachofanana na hicho. Hakuna huzuni ya kiungu hata kwa wale ambao wanahubiriwa. So haya ni yale ambao Mungu aliyakataa hata kuanzia mwanzo wa Kaini. Hizi ni zile ibada Mungu alisema hizi sina haja nazo, hizi sizitaki. Na ni kwa nini? Ni kwa sababu tu mimi na wewe ama wengine hawafuati utaratibu wa misingi ambao Bwana Yesu na Mungu ameweka. Mungu anasema pasipo damu hakuna ondoleo la dhambi. So tutaona Kaini ana moyo gani akienda kutoa mambo ya ardhi, ana moyo gani? Kuna moyo gani paka wamuongoza paka akatoe mambo ya ardhi na anataka Mungu apokee hiyo sadaka? Na Mungu tayari ashasema zaidi na zaidi za mara nyingi sana. So utatambua kuna kitu ndani ya moyo wa Kaini ambao iko katika generation yetu, na either iko kwako ama iko kwangu. Kiburi. So kuna kiburi cha kujificha ndani. Alafu sasa nataka niwe juu ya neno la Mungu. Hii ndio ilikuwa inamsumbua mtu ambaye anaitwa Kaini. Na itakusumbua wewe na itanisumbua mimi kama hatutavunjika, alafu tuangalie neno la Mungu kweli. Hii italeta shida na imekuwa shida kweli. Acha tuangalie Sodamu paka iwe. Acha tuangalie Warumi. Warumi 6 mstari wa 23.
Warumi 6 mstari wa 23, maandiko yanasema, kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana wetu.
Rejelea tena tafadhali.
Kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana wetu.
Mungu ashaandika mshahara wa dhambi Kain ni mauti. Kain, mshahara wa dhambi, Mungu anamwambia ni mauti. Hakuna ondoleo la dhambi pasipo damu. Mungu ashasema hivi. Then nataka nini? Nataka njia gani nyingine? Nataka kusikia kwa nani mwingine? Ya Mungu ashaniwekea. Niniangalie Mungu anataka nini alafu nifanye. Acha tuangalie Genesis. Adam alipoasi Mungu alifanya nini? Angalia Genesis 3. Genesis 3 unaweza angalia Genesis 3 samani, acha tuanze Genesis 2 16 17 kwanza. Ukifika tu unaweza soma
Mwanzo 2:17 16.
16.
Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akamwambia, uko huru kula matunda ya mti wowote katika bustani. 17. Lakini kama usile matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya, kwa maana siku utakapokula matunda yake hakika utakufa.
Ya, Mungu anamwambia Adam usile mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Ile siku Adam utakula, Mungu anamwambia Adam utakufa. Mshahara wa dhambi ni So Adam akitenda dhambi, dhambi ni uvunjaji wa neno la Mungu. Elewa. Mungu anampa Adam amri. Adam usile, hilo ni amri. Adam hafai kula, Adam anafaa atii. Adam hafai kula. Adam akivunja neno la Mungu, hiyo inaitwa dhambi. Dhambi ni uvunjaji wa neno la Mungu. Dhambi ni uasi. Ameambiwa usile, atakapokula atakuwa ametenda dhambi, na mshahara wa hiyo dhambi aliyoitenda itakuwa ni mauti. Adam atakufa. Adam atatengwa na Roho wa Mungu. Adam atatengwa na uzima wa milele. Adam atakufa. Atakufa wakati gani? Akitenda dhambi. Mshahara wa dhambi ni mauti. Sasa akila ameenda kinyume na neno la Mungu, ametenda dhambi na atakufa. Mstari wa 6 wakala, Genesis 3:6. Mwingine anaweza kusoma.
Mwanzo 3 mstari wa 6. Mwanamke alipoona ya kuwa tunda la mti huo lilikuwa zuri kwa chakula na la kupendeza macho, tena linatamanika kwa kujipatia hekima, basi akachuma katika matunda yake akala. Pia akampa mumewe aliyekuwa pamoja naye, naye akala.
Wamekula. Mungu amemwambia msile, wakala. Wameenda kinyume na neno la Mungu, hawajatii. Waona hii kiburi sasa, yaanzia hapa kiburi. Kiburi yaanzia hapa kwa wanadamu. Ilianza na shetani juu, alafu shetani akachukua huo moyo, shetani akachukua moyo wa kiburi akaweka kwa Eve. Shetani akachukua moyo wa kiburi akaweka kwa Adam. Kiburi ni kuwa juu ya neno la Mungu. Neno ni Mungu. Kuwa juu ya neno la Mungu ni kiburi, kama ukijua hivyo. Kuwa juu ya neno la Mungu ni kiburi. Shetani alikuwa juu ya neno la Mungu. Shetani alitaka kuinuka juu akakae pale juu ya Mungu atawale. Hii ni kiburi. Mungu ni neno. So kila wakati wana moyo wako wasumbuka, wataka uwe juu ya neno la Mungu, jua hiyo ni kiburi. Na tuangalia moyo wa Kaini na kiburi chake kinaanzia wapi? Kiburi chake kilianzia kwa shetani. Shetani anaweka moyo kwa babake, anaweka moyo kwa mamake, alafu anakuja anaweka moyo pia kwa Kaini ambaye ni mtoto wa Adamu, na pia ataweka moyo kwako na ataweka moyo kwangu. Tutajitaka tu, tutakuwa na hii moyo tu ya kutaka kwenda juu ya neno la Mungu kila wakati. Wataka kwenda juu ya neno la Mungu, hiyo ni kiburi. Na hapo ndio Mungu ananionyesha kupitia hili andiko kwamba kuna kiburi ambacho kilikuwa kinatenda kazi. Kilitenda kazi kwa shetani katika Isaia na Ezekieli, kikatenda kazi ndani ya Adam na Eve katika bustani mwa Edeni, kikatenda kazi ndani ya moyo wa Adam, kikatenda kazi ndani ya moyo wa Kaini. Kiburi na kitatenda kazi ndani ya moyo wako na moyo wangu kama hatutakuwa makini na neno la Mungu na kususwa na neno la Mungu. Wamekula, Mungu ameambiwa wasile. Pride. Na inaweza kujificha kiasi ya kwamba ikae katika maini kama nyongo. Ikae tu katika maini kama isionekane nje, lakini iwe ya ndani, iwe ya ndani kama ya Moses. Iwe ya ndani kama ya Moses ambaye yuko hapa. Iwe ya ndani hivyo, ndani kabisa. So niwe makini sana, uwe makini sana na moyo wako na niwe makini na moyo wangu. La sivyo shetani atatudanganya. So wakala, walipokula Mungu alifanya nini?
Ndipo macho yao wote wawili yakafumbuliwa, wakajiona kwamba walikuwa uchi. Hivyo wakashona majani ya mtini wakajifunika.
Ya, hii ni kiburi. Hii kushona majani ni kiburi. Hii kushona majani, wanajaribu kuficha uovu. Wanajaribu kuficha uovu mbele za Bwana. Mungu tayari amejua kitambo. Hata Mungu akija anamwambia nini inaendelea? Je, nani amekwambia kwamba uko uchi? Mungu tayari anajua. Adam ameenda kinyume na neno la Mungu. Na nini imemfanya aende kinyume na neno la Mungu? Pride, kiburi. Nani amemwambukiza hiki kiburi? Shetani. Na leo shetani hajafungwa. Shetani yuko hai anazunguka. Huu moyo wa kiburi tuangalie sana. Mungu alienda akachinja mnyama, weza angalia 21, 3:21, weza soma 21.
Bwana Mungu akawatengenezea Adamu na mkewe mavazi ya ngozi akawavika.
Ya, kumbuka mbona tumesoma haya yote? Dhambi ya Adam na Eve Mungu alishughulikia. Mara kwanza walikuwa wamefunika majani, Mungu akaenda akachinja mnyama. Mnyama ambao anafaa atolewe kwa sadaka ni kondoo, mbuzi ama hata fahari, madume, wanyama wasafi. Mnyama kuna uwezekano ni wale ambao Mungu anasema hawa nyama nimewapatia mutoe kama sadaka ya upatanisho. Angapo sana sana ilikuwa mbuzi, ilikuwa kondoo. Huyu mnyama, na huyu mnyama hawezi kuwa njiwa. Njiwa hana ngozi kubwa sana ya kutosha kufunika uchi wa Adam na Eve.
So kuna uwezekano mkubwa huyu mnyama alikuwa mkubwa, aidha alikuwa mbuzi ama alikuwa fahari,
Fahali. Fahali.
fahari ama fahali, fahali li fahali, okay, ama fahali ama kondoo.
Fahali. Yeah.
So mnyama lazima awe msafi. Mbona Mungu ameenda kuchinja mnyama? Na Adam na Eva hawafai tena kuendelea kukaa na majani. Majani yao wanafaa kwanza wafanye nini? Wayaondoe, ndio neema ipate kuwafanya nini? Kuwafunika. So lazima ukija kwa Mungu uje na moyo ambao uko uchi, moyo ambao uko uchi kabisa. Mungu, kweli huo uovu nimeufanya, nimevua moyo wangu wote, sijafinika chochote huku, na nakubaliana na neno la Mungu, nimeleta moyo wangu uchi kabisa. Ndio Mungu anakufunika na neema ambayo ni kazi ya Yesu Kristo, ambayo ni mwana-kondoo. Lakini kabla hivyo, kama moyo wangu bado uko na majani, nimetoa majani nusu, nimebaki na nusu, Mungu anasema bado huo moyo hauko tayari, huo moyo bado hauko sawa. Ni Mungu anatendea kazi mioyo ya mwanadamu katika wokovu, akitusukuma kwa Yesu Kristo, akitusukuma. Na akiona majani anasema bado, akiona majani atakwambia bado, endelea, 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 toa majani yote, toa uchafu wote kabisa, simama mbele ya Mungu ukiwa uchi kabisa mbele zake, na kweli wahuzunika, na kweli moyo uko chini, na kweli hautaki chochote, chochote cha kale hautaki, uko tu mbele za Mungu, uko uchi. Mungu anakufunika na ngozi ya Yesu Kristo. Neema inapatikana wakati huo. Lakini nikiwa na moyo wa ndani na Mungu tena niko, Mungu anakuambia bado kuna majani. Naona majani mpendwa. So lazima niwe chini. Lazima niwe chini. Hata saa zingine mtu ambaye anakuhubiria anaweza kuwa anakosea. Si kukosea ile dhambi ya kumpeleka mtu jehanamu, lakini mimi mfano nahubiriwa na mimi bado sijapokea wokovu wa kibibilia. Lakini huyu mhubiri ananihubiria, naona kosa ambalo si kosa la uzinzi ama kosa la kupeleka mtu jehanamu, lakini naona upungufu fulani. Sasa nafikiria huu upungufu mimi naweza kuurekebisha. Mimi nitakuwa kipofu kwa sababu mimi niko kwa giza, yeye yuko kwa nuru. Licha ya kuwa mwanadamu si kamili, huwa anafundisha, anaingia huku sana, anaenda huku sana, huwa ako na sauti kubwa, huyu ako na ukali. Naweza taka nirekebishe ukali wake, na cha kushangaza wewe uko bado katika dhambi. Huu si moyo ambao Mungu anautafuta. Ukiwa kweli hujapata wokovu wa kibibilia, huwa macho yako yanafaa kwa moyo wako wewe, uangalie kosa lako, uangalie moyo wako, usishughulikie mambo mengine. Hata sifai kucorrect madhehebu mengine kama bado sijapata wokovu wa kibibilia. Nafaa nikae niangalie moyo wangu kwanza. Nitoe hiki kibanzi ambacho kiko kwangu ndio nitoe hii boriti ambayo iko kwangu ndio niangalie kwengine. So hii inaweza kuwa pia hii ni self righteousness, self righteousness. Na hiyo uzaa kiburi, hiyo uzaa kiburi. Mtumishi mwingine anaweza hubiri kidogo, mwingine akaenda sana, mwingine akaeleza kwa upana. Huyu si angeeleza tu kidogo, huyu angeeleza zaidi. Sasa ukiendelea kuwa na moyo huu na bado haujapata, naongea kuhusu mtu hajapata wokovu wa kibibilia, hii itakuwa kama haki yake ya kibinafsi, kwa sababu atakuwa ana moyo wa kurekebisha, na wakati uko katika giza. Hii ndio tunaona moyo wa Kaini. Huu moyo huwa anazaliwa hivi, moyo wa Kaini. Kaini uko na giza na anajaribu kumrekebisha babake. Babake ni Adam. Adam babake ni Mungu. So Kain anajaribu kurekebisha Adam, Kain anajaribu kurekebisha Mungu. Manake Mungu ndo alianza kuchinja nini? Alianza kuchinja mnyama. Uona kiburi mahali inaanzia. Kiburi inaanzia mimi niko na shida, lakini naona mwingine ako pia na shida, lakini sioni shida yangu. Naona hii shida ya huyu sana kiasi kwamba hii yangu haitashughulikiwa kwa sababu mimi naendelea kuangalia shida ya yule. So mimi nitabaki sishughulikiwi, Mungu anishughulikii. Hii inaitwa self righteousness. Sifai kuangalia shida ya mtu na ni concentrate na yake na yangu huku yanilemea. Niangalie yangu, nimlilie Mungu, nimalizane na Mungu, nisafishwe kwanza ndio nianze kuangalia za wengine. Hii inajenga kitu ambayo inaitwa self righteousness. Mungu atafikia moyo huo. Wale ambao wamekaa sana hapa, naongea sana kuhusiana na hao. Na wale ambao pia wanasikia, imekuwa shida kwa watu wengi sana. Angalie, concentrate kwanza na mahali huko, mlilie Mungu, kila kitu kwako Mungu akutendee. Ukisimama sasa, shukuru Mungu, alafu rekebisha wengine katika upendo. Wale ambao wanafanya uinjilisti nje pia Mungu anaongea kuhusiana na hao. Tujiangalie sana. Mungu kwa nini anachinja mnyama?
Ni kwa sababu mshahara wa dhambi tumesoma ni na Mungu kwa nini anachinja mnyama?
Mauti.
Kwa sababu hakuna ondoleo la dhambi pasipo damu. So ni Mungu ameanzisha. So acha tuangalie sadaka za hawa watoto. Hawa watoto si eti wanaamka tu wanaenda kutoa sadaka kwa sababu walikaa chini na wazazi wao. Watu wa zamani walikuwa wanakaa chini na wazazi wao. Wazazi wa zamani walikuwa wazuri kabisa. Wanawaeleza watoto wao, wanawaeleza, wakiwaelekeza katika njia ya Mungu. Hawakuwa tu wanaacha watoto wao hivi, walikuwa wanakaa, wanamwambia mimi na mamako tulipoanguka kwa dhambi ilikuwa hivi, tukajifunika majani. Huwa wanawaeleza hadithi. Hao watoto wakipata wanaeleza wengine, wakipata wanaeleza wengine, mpaka wanaeleza akina Musa. Musa akija anaandika kitabu cha Genesis na kuwa kwa Genesis. Alijuaje haya Musa? Hii imeandikwa na Musa. Musa alijuaje? Ni hadithi ilikuwa imekuwa shared kwa mdomo, kwa mdomo, kwa mdomo, na pia walikuwa na materials ambazo walikuwa wanaandikia, cypress stones walikuwa wanaandikia. So Musa akija tayari anajua hadithi ya Adam na kuishi wakati wa Adam, kwa sababu ilikuwa ni word, neno la hadithi. So Kain anajua anafaa afanye nini, Abel anajua anafaa afanye nini, lakini pride, kiburi ilikuwa inafanya kazi ndani ya moyo wa Kaini. Acha tuangalie Mwanzo 4 sasa mstari wa 3. Ukifika soma tafadhali
Baada ya muda, Kaini akaleta baadhi ya mazao ya shamba kama sadaka kwa Bwana. Lakini Abeli akaleta fungu nono kutoka baadhi ya wazaliwa wa kwanza wa mifugo yake. Bwana akamkubali Abeli pamoja na sadaka yake.
mpaka hapo. Ukiangalia unaweza sema Mungu ako na upendeleo. Lakini tumeelewa kutoka mwanzo. Tumeelewa kutoka mwanzo kwamba kuna mshahara wa dhambi Mungu amesema ni mauti, na dhambi haifutwi mpaka kuwe na nini? Damu. So sasa inaanza kuelewa, waanza kuelewa kwamba Mungu hakuwa na upendeleo, lakini sadaka ya Kain haikuwa na damu na sadaka ya Kain haikuwa na mauti. Mungu hakupendelea sadaka ya Kain kwa sababu hakuna mauti. Na Mungu hakupendelea sadaka ya Kain kwa sababu hakukuwa na damu. So yeye anaenda mbele za Bwana na mawazo yake. Babake amemwambia Adam, mamake amemwambia, Mungu amemwekea tayari ndio njia, lakini Kain anasema hii njia siendi. Na nani anamzungumzia Kain ndani ya moyo?
Ibilisi.
Nani anamzungumzia Kain?
Ibilisi
Ibilisi, kiburi. Yeah. Watumishi wengine wanasema ni kwa sababu Kain, Abel alitoa sadaka nono, si unono wa sadaka.
ilikubaliwa kwa sababu ya damu. Mungu alikuwa anataka damu ili isafishe uovu wake.
Yeah, si unono. Wengi wanatumia unono. Yesu ni mwana-kondoo zaidi ya huyu kondoo ambaye Abel alitoa. Na maandiko hayasemi Yesu alikuwa sadaka nono. Haisemi hivyo, si ndio? Inasema mwana-kondoo wa Mungu. Haisemi mwana-kondoo mnono wa Mungu. So si unono ndio ilifanya Abel akubaliwe, ni yale tumeyasoma, damu na mauti. So Abel alikaa, Abel akasikia. Sawa, huu ndio moyo Mungu anataka, kukaa na kusikia. Mimi niko na walimu wengi sana huwa nawasikia wengi na hawajaisha, bado naendelea kuwasikia na nitaendelea kuwasikia mradi wako na Roho Mtakatifu. Na huwa nikisikia nataka nikae chini, niwe na moyo kama wa Abel, nipate kusikia kutoka kwa Mungu. Nasikia katika utulivu sana na umakinifu mwingi sana. Mahali ameenda hivi namuombea. Lakini sitawahi anieleze kitu kutoka kwa Mungu alafu nione ni kweli kwa maandiko, alafu nitake njia nyingine. Sitaki kumtolea Bwana sadaka ya Kain, nataka kumtolea Bwana sadaka ya Abel. Na kwa nini Abel alisikia? Ni kwa sababu moyo wa Abel ulikuwa chini, na huu ndio moyo Mungu anatafuta. Huenda yeye alikuwa anataka kutoa vizuri kama ndugu yake. Ndugu yangu ametoa hii, mimi pia baba nataka nitoe hii. Lakini baba anamwambia sisi tulipokuwa wenye dhambi Mungu alitutolea hii. Sasa nyinyi nendeni mtoe. Kwa nini tutatoa hii? Kwa sababu ya damu na mauti. Abel anasikia, anasema sawa baba, mimi nitatoa hiyo. Huu ndio moyo Mungu anatafuta. Ni sadaka gani Mungu anatafuta leo? Angalia Psalms. Hata kama hujui Biblia, Lakini uko na nia Mungu akufundisha na uko na moyo kama huu, Mungu atakufundisha na Mungu atakupatia wokovu wa kibibilia kama hajakupatia. Psalms 30, 30. Acha tuangalie kwanza Psalms 51, alafu tuangalia hiyo nyingine. Psalms 51:17.
Zaburi 51:17. Bali dhabihu za Mungu ni roho iliyovunjika, moyo uliovunjika wenye toba, Ee Mungu hautaudharau.
Rejelea tena tafadhali.
Bali dhabihu za Mungu ni roho iliyovunjika.
Bali dhabihu. Waona hiyo neno dhabihu? Dhabihu. Dhabihu za Mungu. Dhabihu ni sacrifice. Dhabihu ile ambayo Mungu anapendezwa nayo. Dhabihu. Nataka kumtolea Mungu dhabihu. Mungu anasema utamtolea dhabihu gani? Nitolee dhabihu ya moyo uliovunjika na moyo wenye toba. Toba ni mimi nataka kufanya kitu, mimi naona ni sawa, lakini Mungu ananiambia hii si sawa kulingana na maandiko. Alafu nageuka na achana na ile njia mbaya ya Kaini, alafu nakaa katika njia sawa ya Mungu. Hii ndio Mungu moyo anatafuta, lakini moyo ambao haugeuki, Mungu anasema hii ni shingo ngumu. Haugeuki, huwa una toba. Haugeuki, Mungu anasema huu si moyo ambao utanitolea sadaka. Mungu anasema hii sadaka hata sitaki. So kabla Mungu apokee sadaka ya Abel, elewa, kabla Mungu apokee sadaka ya Abel, sadaka ya Abel kwanza ilikuwa spiritual, ilikuwa ni ya kiroho. Moyo wa Abel umeshuka, moyo wa Abel umefanana na Psalms 51:17. So sadaka ile ambayo mimi na wewe twaiona, ile ambayo Abel anaitoa pale katika madhabahu, kwanza ni sadaka ya moyo, moyo. Moyo wake kwanza umevunjika, moyo wake kwanza umepata toba, moyo wake kwanza umepondeka, ndio akakubali mimi acha nitoe hii sadaka ya huyu mwanakondoo. Uona sadaka inaanzia wapi? Sadaka ya kwanza ni ile ya moyo wake, moyo uliopondeka. Abel hawezi kutoa mwanakondoo kama moyo wake kwanza haujapondwa. Mpaka asikie kutoka kwa babake ambaye ni Adam, asikie kutoka kwa baba ambaye ni Mungu, alafu aone Mungu anataka hii. Alafu moyo wake ushuke, moyo wake upondeke, moyo wake unyenyekee, aende polepole akachukue mwanakondoo, alafu amtoe mbele za Bwana. So sadaka ambayo anaitoa kwanza ni moyo uliopondeka. Ndio maana Kain alikosa moyo uliopondeka, na hata ile sadaka alitoa sadaka ambayo haifanani na Bwana. So moyo uliopondeka, hiyo ndio sadaka Mungu anaiangalia. Huwezi kuwa moyo wako hujapondeka, haujavunjika na wataka kutoa ile sadaka ya msalabani ya Yesu Kristo. Utakuwa ni unafiki, hauwezi. Moyo wako paka uvunjike, moyo wako paka upondeke, moyo wangu paka ushuke. Ya hiyo ndio sadaka Mungu anasema the sacrifice of God are a broken spirit, a broken spirit and a contrite heart, O God, thou will not despise. Mungu hatadharau hiyo. So Abel akienda kutoa ile sadaka ya damu na mauti, moyo wake kwanza, sadaka ya moyo wake ni moyo umepondeka, moyo umeshuka chini, moyo umekubaliana na neno la Mungu. Mungu anasema hii nitaipokea. Ukiangalia Psalms 34, Psalms 34 waweza soma verse 18.
Zaburi 34 mstari wake wa 18. Bwana yu karibu na waliovunjika moyo na huwaokoa waliopondeka roho.
Rejelea tena.
Zaburi 34 mstari wa 18. Bwana yu karibu na waliovunjika moyo.
Bwana yu karibu na waliovunjika, waliovunjika, moyo uliovunjika, moyo uliovunjika, moyo uliovunjika. Hauko tayari kuona makosa ya wengine, uangalia makosa yako kwanza ndio inakusumbua. Licha ya kuwa kile kidogo Mungu amekupatia itakuwa wapatia wengine, lakini itakuwa sana macho yako kwako, moyo uliovunjika. Licha ya kuwa nitamwambia mtu atembea hii, tubu hapa, tubu hapa, lakini mzigo mkubwa sana utakuwa uko kwa macho yangu, macho yatakuwa kwa moyo wangu. Moyo uliovunjika, moyo wangu utakuwa chini kila wakati. Rejelea tena tafadhali.
Zaburi 34 mstari wa 18. Bwana yu karibu na waliovunjika moyo na huwaokoa waliopondeka roho.
Mungu huwaokoa Waliopondeka roho. Je, roho yangu imepondeka? Roho ya kupondeka inaonekanaje? Sina nguvu. Sina nguvu ya kuona makosa ya watu wengine, naona kosa langu. Naona kwa nini hata nimekuwa nikitembea na Mungu hajanijalia wokovu wa kibibilia. Yule mwanamke alikuja kwa Yesu Mkanaani, moyo wake ulikuwa chini. Yesu alimwambia chakula cha watoto hakipewi mbwa. Hakusema Bwana mbona unaniita mbwa? Mbona moyo wake ulikuwa umepondeka. Moyo wake ulikuwa umeshuka chini. Hakusema Yesu wewe ni Bwana, mbona unaita hii mbwa? Yesu unakosa. Hakuwa na hiyo. Yeye alikuwa anaona hitaji lake, mtoto wake ni mgonjwa, amepagawa pepo. Yeye anaona mapepo yanasumbua mtoto wangu. Yesu anasema chakula cha watoto hakifai kupewa mbwa. Anaambiwa ondoka, anaenda kwa wanafunzi, anaambiwa muondoe huyo hapa. Lakini anabaki katika miguuni mwa Yesu Kristo. Huyu ni yule mwenye uhitaji. Na huo ndio moyo Mungu anatafuta. Yesu anasema heri walio
Heri walio na kiu ya haki.
kiu ya haki na njaa pia, si ndio? Watashibishwa. Kiu ya haki ni nini?
Tenda matendo mema Mungu.
Ya, nataka nitende matendo mema, nataka Roho Mtakatifu aingie kwangu na siwezi. Then moyo wangu wekwa chini, moyo wangu wavunjika nikimlilia Bwana, nitendee, Mungu ni rehemu. Sina wakati wa kujibizana na wengine, sina nina wakati moyo wangu uvunjika uzidi kuvunjika, Mungu anitendee, akusimamishe sasa ndio uanze kurekebisha wengine kwa uwezo wa Mungu. Sana sana kama waweza rekebisha mtu, kama hujapata wokovu wa kibibilia, hautawahi rekebishika kwa sababu moyo wako hautapondeka. Hautapondeka. Ndio Kain. Ndio Kain. Kain alikuwa anamrekebisha Mungu. Njia ni hii. Mimi nitatoa hii. Baba anamwambia, Mungu alianza na hii. Asema baba usiniambie sana, mimi najua na Mungu vizuri. Wacha nikatoe hii. Mwisho wa siku Mungu alikataa. So niwe makini sana, niwe na utaratibu sana wakati Mungu anakuongoza katika neno. Either ni hapa, either ni kwa watumishi wengine ambao wako na Roho Mtakatifu wa kweli, kwa tu makini. Either ni wewe mwenyewe ajisomea Biblia, Mungu anaweza kukuzungumzia na akawa anakuelekeza kwa njia ambayo iko sawa, lakini shetani naye akawa anakuelezea kwa njia ambayo haiko sawa, na itategemea na posture na position ya moyo wako ama moyo wangu. So Kaini alidanganywa na ni kwa sababu ya pride. Rejelea tena ile andiko tafadhali.
Zaburi 34 mstari wake wa 18. Bwana yu karibu na waliovunjika moyo na huwaokoa waliopondeka roho.
Yeah. Waliopondeka roho Mungu anawaokoa. So Mungu ili aniokoe, anipe wokovu wa kibibilia, hii ndiyo siri: broken heart, contrite spirit, broken heart, waliovunjika roho na roho zao zilizopondeka. Hizi ndio siri. Mungu anasema hawa watawaokoa. So nijiangalie, moyo wangu umepondeka? Moyo wako unapondeka? Yeah. Hii ndio neno la Mungu. Ndio maana Kain hakuokolewa. Kwa nini? Hapo katika hiyo sadaka hakuokolewa katika ile sadaka yake. Kwa nini? Kain hakuwa na huu moyo wa kupondeka na pia moyo uliovunjika. Hakuwa nao. Na hivi ndio vipengele ambavyo watu wengi sana, wengi sana wanakosa kuona. Siri ya Mungu ni moyo wa Mungu ni kuokoa kila mtu, lakini anasema posture ya moyo wetu utakuwa vipi? Hata mtu akiwa anaogelea kwa dhambi kama yule mwanamke tulimsoma, lakini alikuwa na kiu, anajua Mesia akija ataniokoa, na moyo wake ulikuwa chini kushuka. Na Yesu alimuokoa akiwa katika hiyo hiyo dhambi. Na Yesu alimuokoa. Shida ni nini? Shida ilikuwa uovu Yesu kuondoa. Shida ilikuwa moyo wake ulikuwa tayari. Hiyo haikuwa shida. Shida ilikuwa tu heart yake ilikuwa broken na alikuwa pia na a contrite spirit. Alifit licha ya kuwa yuko kwa uovu, hajabadilisha mambo mingi huku, lakini moyo wake umevunjika na umepondeka. Huu uovu si shida. Akiweka imani kwa Yesu, Yesu anamuokoa. Naweza kuwa umegeuka kwa mengi, lakini moyo hujavunjika, moyo hujapondeka. Mungu anasema ule moyo bado. Yaweza kuwa umegeuka kwa mengi. Yaweza kuwa umegeuka kwa mengi. Nimeacha uchawi, nimeacha ulevi, nimeacha uzinzi, nimeacha haya yote, yaweza kuwa umeacha, lakini posture ya moyo wako isifanane na 34:18. Mungu anasema hata uokoa huo moyo. Mungu ndo anapeana wokovu, na anasema hii ndio posture ya moyo ambao Mungu anapeana wokovu. Na kuweza kuwa mlevi ambaye ameishi maisha machafu kabisa, amepiga uzinzi kweli kweli, lakini mlevi anasema nikikutana na Mungu, Mungu anitoe.
Nitawacha yote. Lakini bado anang'ang'ana, anang'ang'ana, anang'ang'ana. Analia tu kwa moyo wake. Moyo wake analia. Aje akutane na neno la kibibilia na mtumishi wa kibibilia. Asikie, awe na huu moyo. Mungu anamuokoa na anamuondolea huu uchafu wote na anamuokoa hapa. Mimi na wewe ambao tunaendelea tu tukirekebisha wengine, tuweza baki hivyo hivyo bila hata wokovu wa kibibilia. Na yule hata hajui kufungua Biblia, na ukamwona mbinguni kama ule mwizi. Na Mafarisayo wangapi walikuwa wanakufa kwa dhambi zao? Kwa sababu wanajua, lakini mioyo yao haijavunjika, haijapondeka, ndio muamini Yesu Kristo, damu ifanye kazi katika mioyo yao. Mafarisayo walikufa na dhambi, yule mwizi aliingia paradiso. Ya Mungu angalie kile ambacho unajua, Mungu angalie kile ambacho unapeana, Mungu anaangalia position ya moyo. Mungu anaangalia position ya moyo. Naweza kuwa mwalimu na sina wokovu wa kibiblia, nilikuwa huko nyuma. Na kuna watu walikuwa hata hawajui, wamama wazee hawajui lolote. Na wakisikia neno wanavunjika moyo, wanalia, wanatokwa na machozi yale maisha wameishi, wanamlilia Mungu na wanaokolewa. Mimi nimebaki na theolojia yangu huko na hakuna chochote niko nacho, naendelea kuishi maisha ya uzinzi. Posa ya moyo, moyo uliovunjika na uliopondeka. So Abel alikuwa na huo moyo, ndio maana aliweza kusikia kutoka kwa Mungu anataka sadaka gani, na akatii na akapokelewa. Kain sasa. Naweza soma mstari wa 4 tena. Mstari wa 4, Genesis 4:4.
Mwanzo 4:4 inasema, lakini Habili akaleta fungu nono kutoka baadhi ya wazaliwa wa kwanza wa mifugo yake. Bwana akamkubali Abel pamoja na sadaka yake.
Hivyo tu. Unaona hivyo? Hivyo tu. Na Abel akahesabiwa haki kwa hiyo sadaka ametoa. Very simple. Ni kwa sababu moyo wa Abel ulivunjika na ukapondeka, na akasikiza babake, akasikiza Genesis 3:21. Akasikiza Mungu alifanya nini? Alichinja akawafunika ngozi. Oh, akasikiza Hebrews 9:22. Pasipo damu hakuna ondoleo la dhambi. Akatii. Akasikiza Leviticus 17:11. Damu Mungu ametupatia, na akaenda na mwana kondoo, Mungu akamhesabia haki. Hebrews inaeleza. Hebrews 11 alihesabiwa haki kwa hiyo sadaka. Tunaweza soma Hebrews 11, alihesabiwa haki, alitoka hapo mwenye haki. So Mungu anataka tuende mbele za Yesu Kristo na moyo uliopondeka ili tuweze kumpatia Mungu sadaka ya Yesu Kristo kwa kuipokea ndani ya mioyo yetu na kuiweka mbele za Mungu kwamba mimi nimemwamini Yesu Kristo, Mungu uliyomtoa. Mungu, nimempokea Kristo na sasa naja kwako Mungu na hii sadaka ya Yesu Kristo. Mungu anakuhesabia haki kupitia sadaka ya Yesu Kristo. Lakini lazima moyo wako uwe umeshuka mpendwa. Moyo wako lazima uwe umeshuka. Hawezi toa hiyo sadaka kama moyo wako uko kama wa Kaini. Mimi na wewe. Hebrews 11 verse 4. Hebrews 11 verse 4.
Kwa imani Abeli alimtolea Mungu dhabihu bora zaidi kuliko Kaini. Kwa imani alishuhudiwa kuwa mwenye haki. Mungu mwenyewe akazishuhudia sadaka zake. Kwa imani bado ananena ingawa amekufa.
Ya, Abel alitoa hiyo sadaka kwa imani, akiamini kwamba hii sadaka naitoa, naamini kupitia hii sadaka kutakuwa na damu, dhambi zangu zitaosha, ile niliyorithi kutoka kwa baba na ile nimetenda. Na akaamini kweli kupitia hii sadaka mauti yatapatikana, na kwa hii sadaka deni langu la dhambi Abel litasamehewa. Abel alitoa kwa imani. Faith ni kuwa na uhakika bayana ya mambo ambayo hauyaoni. So alitoa kwa imani na akahesabiwa haki. Neno la Mungu ni very simple hivyo. Moyo wako ulikuwa umevunjika na umepondeka, na akakubaliana na neno la Mungu na Mungu akampatia wokovu. Very simple. Mungu ana ubaguzi. So mpaka hapo tumejua mengi sana, na takapokuwa tuendelea katika utaratibu kuchunguza moyo wa Kain kwa uwezo wa Mungu, sasa utajua kwamba hakukuwa na upendeleo Mungu alikuwa nao, lakini Mungu alikuwa anaangalia neno lake, na Kain hakuwa kwa neno la Mungu. So Mungu ampendelei Abel. Abel akitoa contrary, Mungu hatampendelea Abel. Lakini Abel anatoa kwa neno la Mungu, na kwa sababu Mungu anaangalia neno lake, Abel anajipata amekaa kwa neno na Mungu anapenda neno lake. So Abel anajipatikana anapendwa na Mungu kwa sababu yuko kwa neno. Taka Mungu akupende, kaa kwa neno.
Mungu atakupenda kwa sababu anapenda neno lake na wewe umejificha kwa neno lake. Atakupenda. Lakini ikiwa nimetoka kwa neno na nataka Mungu anipende, Mungu atakupenda. Tuangalie mstari wa 5, Genesis 4:5. Tafadhali.
Mwanzo 4:5 inasema, lakini Mungu hakumkubali Kaini pamoja na sadaka yake.
Paka hapo. Mtu akisoma paka hapo aone Mungu. Huyu mtu anatoa sadaka. Mungu mbona umkubali? Mtu anaweza kuona pana kuna upendeleo na huyu Mungu. Kaini anaweza ona shetani sasa anamzungumzia Kaini. Kaini, Mungu ana upendeleo, mbona hajakubali? Ni rahisi sana kusoma paka hapo, mtu anatoa na Mungu anasema sijakubali. Wapendwa, Mungu akubali kila kitu. Mungu akubali kila moyo. Mungu anakubali neno lake, anasema neno ni hili. Mimi nikae kwa neno, wewe ukae kwa neno. Mungu akubali neno na atakubali wewe ukiwa kwa neno. Mungu akubali kila moyo. Nisiwe mnafiki, usiwe mnafiki. Kaini ataanza kuona sasa Mungu ni mbaya. Shetani ataanza mzungumzia. Mungu uko na unafiki wewe. Manake huyu ametoa umekubali. Mimi natoa, mbona ukubali Mungu? Shetani atamzungumzia Kain na hivi ndio imekuwa. Kumbe ni Kain hayuko katika neno la nani? La Bwana. Hata Kain aje kwangu aninongonezee, ambaye ajua mimi nilitoa sadaka. Ndugu yangu alitoa, baba alituambia tutoe. Ndugu yangu akatoa Abel. Mimi nikatoa. Imagine Mungu akakubalia Abel, alafu yangu mimi Mungu akaikataa. Hebu imagine. Wewe tayari bila kujua maandiko utasema Mungu gani huyu? Huyu Mungu akasema nimelima, nimetoka jasho, nimezichukua, nimezieka, nimengoja siku nzima, nimengoja, nimemwita Mungu. Mungu imagine aliikataa. Mimi tayari bila kujua nikienda kimwili nitaanza kuwa na shida na huyu Mungu. Huyu Mungu hakufanya sawa, si ndio? Si ndio? Kama mwanadamu utaanza kufikiria hivyo. Lakini kama unajua maandiko utamwambia ulitoa nini? Oh, nilitoa watermelon, nilitoa tomato, nilitoa hivi. Naambia wewe ndio uko na shida. Maanake kile ulichokitoa si kile ambacho Mungu anafanya nini? Anakitaka. Na shida ilianzia wapi? Moyo wa Kaini hauvunjiki. Moyo wa Kaini haupondeki. So nahitaji nijue neno ndio shetani asinishawishi. So shetani akaanza kumuongelesha Kaini. Ufalme ni mbili, wa giza na wa nuru. Kama Mungu akuongeleshi, shetani anakuongelesha. Kama shetani akuongeleshi, Mungu anakuongelesha. Lazima kuwe na wao wawili wanakuongelesha. Lazima kuwe na mmoja anakuongelesha. Kama wewe si mtumwa wa haki, ni mtumwa wa dhambi. Kama wewe si mtumwa wa dhambi, wewe ni mtumwa wa haki. Hawezi kuwa hapa katikati. Kama wewe si kondoo, wewe ni mbuzi. Kama mimi si mbuzi, mimi ni kondoo. Siwezi kuwa katikati. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hii ndio kipimo ambacho Mungu anataka nione na uone. Zaidi Mungu anazungumzia zaidi wale ambao wamekuwa muda mrefu. Wale ambao wamekuwa muda mrefu. Licha kwa pia wale wengine watafute tu mioyo yao, lakini zaidi pokeeni zaidi wale ambao wamekuwa tu muda mrefu zaidi. So usizungumziwe, Mungu ana upendeleo. Hii ndio Mungu anataka. Alikataa ya Kain, alafu Kain akafanya nini? Mstari wa 5 ba
Lakini Mungu hakumkubali Kaini pamoja na sadaka yake. Kwa hiyo Kaini akakasirika sana, uso wake ukawa na huzuni.
ya Kain akakasirika sana, uso wake ukawa na huzuni. Hii huzuni inatoka na wapi? Hii kukasirika inatoka na wapi? Ni Mungu ako na shida kweli? Mungu hana shida. Mungu amemaliza kila kitu. Lakini yeye sasa kwa sababu ya pride, kiburi ndani ya moyo. Nataki kuona hiki kiburi, alafu akiweke chini, alafu aje tu kwa neno la Mungu. Hii sasa ndio shida, anakasirika, anapata yuko na hali nyingi, ana mgongano mwingi, ni kwa sababu pride iko ndani na kubaliana na Mungu, kweli Mungu amesema hivi na mimi nafanya hivi, mimi siko sawa, Mungu ndio yuko sawa. Sasa wacha mimi niache hii alafu niende kwa njia nani? Njia ya Mungu. So hii pride itakusumbua na itanisumbua nisipoelewa. Mbona anakasirika? Mbona anavunjika moyo? 6.
Kisha Bwana akamwambia Kaini, kwa nini umekasirika? Kwa nini uso wako una huzuni?
Mungu anaangalia, Mungu anajali. Mungu anajali, anakuja anamwambia, Kaini, mbona umekasirika?
Mungu anajua sababu kwa nini amekasirika, lakini Mungu anauliza hivyo. Huwa anauliza hivyo. Aone moyo utatoka vipi? Mungu anambia mbona umekasirika? Mungu si anajua sababu kwa nini amekasirika. Ametoa, Mungu amefanya nini? Ameikataa. So Mungu tayari anajua, lakini Mungu huwa kuna haya maswali. Anakwambia umekasirika nini? Anataka aone moyo wako. Anataka aone moyo wangu. Umekasirika nini? Mbona uso wako umekunja mana? Next.
7 inasema, ukifanya lililo sawa, je, hautakubalika?
Paka hapo. Mungu anamwambia shida ni haujafanya kile kilicho sawa. Hajatimiza maandiko. Akitimiza maandiko, Mungu anamwambia ukitimiza andiko nitakupokea. Na ni hivyo leo. Ni hivyo leo. Lazima kuwe na huzuni ya kiungu, lazima kuwe na toba na matunda ya toba. Na lazima kwa uwezo wa Mungu kuwe na imani ya kwamba ile kazi Mungu amenifanyia nimeipokea na naikiri na inaonekana. Lazima kuwe na hiyo. Lakini kuwa na shida na hapo, Mungu anasema mbona wakasirika? Mbona uso wako unakunjamana? Mbona wang'ang'ana? Mungu anakuambia ukifanya sawa vile maandiko, angefanya Hebrews 9:22, angefanya Leviticus 17:11. Mungu anasema ungekubalika. Mungu anasema kaa kwa neno nitakukubali. Moyo ukivunjika, angefanya Psalms kwa uwezo wa Mungu 34:18, moyo wa kuvunjika na moyo wa kupondeka. Mungu anasema ningekupokea paradiso, ningekupokea. Hivyo ndo Mungu anasema. Mungu hana shida, mwanadamu ndo ako na shida. Na shida kubwa ni kama sijatambua kwamba niko na shida. Hiyo ndio shida kubwa sana. Hata shida si uzinzi, shida si ulevi, shida si usherati, shida si haya yote. Moyo ukiwa umevunjika na hutaki tena na unageuka, hiyo si shida. Shida ni kwamba sijatambua shida yangu. Hiyo ndio inakuwa shida kubwa sana. Na Kaini ndio ilikuwa shida ya Kaini, hajatambua moyo wake. Imagine Mungu anashuka, anakuongelesha. Tena Mungu, angalia, Mungu anamuongelesha kwa upole sana. Mbona uso wako umekunjamana? Mbona umekasirika? Si ukifanya kile chema, Mungu anamwambia si ningekupokea. Lakini angalia moyo wake. Endelea.
Ukifanya lililo sawa, je, hautakubalika? Lakini usipofanya lililo sawa, dhambi inakuvizia mlangoni mwako, inakutamani wewe, lakini inakupasa uishinde.
Mungu anashuka, Mungu anashuka, anamhubiria Kaini. Mungu anamhubiria Kaini. Haya ni mahubiri. Mungu anamhubiria Kaini injili ya toba. Toba ni kutambua kwa nini nimekasirika, sijafanya sawa, sawa, sijafanya sawa, nigeuke kutoka kwa kile ambacho ni kiovu, nigeuke kutoka kwa kiburi. Baba ameniambia sijasikia. Mungu kweli ulifanya katika Genesis 3:21, sikusikia. Mimi siko sawa, mimi ni muovu. Toba ni ageuke, ageuze moyo, change mind, alafu aende akachukue mwana kondoo aje afanye, Mungu ampokee. Mungu ameshuka mhubirie toba. Kaini anahubiriwa na Mungu. Mungu anamhubiria Kaini. Angalia kiburi mahali inapeleka watu. Naamini Mungu alimhubiria hata shetani. Anambia shetani usifanye hivi. Shetani kaa tuongee. Kaa. Mungu anaona moyo ni mwanzo na mwisho, anaona mwanzo kabla nyuma, anaona nyuma kabla mwanzo. Mungu anaona kila moyo. Mungu anaona. So Mungu anaona mahali Kaini ataishia. Mungu aliona shetani mahali ataishia. Mungu anamwambia Kaini, Mungu anashuka mwenye anamzungumzia, anamhubiria toba. Mungu anakuhubiria toba. Hata Mungu akishuka tu hapa anze nihubiria mimi. Hata kama niko na kitu ambacho nakishikilia vipi. Ye kushuka tayari. Ile Mungu kushuka kunianza kuniongelesha. Hiyo kuniongelesha tayari najua sistahili. Mungu amenithamini sana kiasi kwamba ameshuka anaongea na Kaini. Whether alikuwa anaongea kwa roho. Unajua zamani Mungu alikuwa anaongea na Abraham, anashuka anaongea na Abraham, anashuka anaongea na Adam. So haikuwa shida na Mungu. So wenda ilikuwa ni sauti anasikia, haijalishi, lakini kila kitu ambacho iko clear, Mungu anazungumza, anamzungumzia Kaini, anamhubiria. Hiyo ndio liko wazi kabisa. Mungu anamhubiria. So Mungu anajali nafsi ya Kaini, lakini angalia kiburi inampeleka wapi Kaini. Anamwambia Mungu, anamuonya, anamwambia dhambi iko kwa mlango wako. Mungu anamuonya.
Mungu anaambia usipofanya jema, usipotubu, dhambi iko hapo inakuvizia na inakutamani. Na dhambi huwa inapeleka mtu wapi? Jehanamu. So Cain mpaka hapo kuzungumziwa na Mungu, mpaka hapo angesema Bwana, kweli mimi nimefanya uovu, Mungu nisamee, wacha nikafanye ile wewe wataka, si ndio? Wewe ndio mwenye paradiso, wataka nini? Niambie mimi nifanye, niambie Mungu. Kwambie fanya hivi na hivi na hivi. Na alikuwa shambwa na babake, fanya hivi. Mungu anarudi anambia fanya vyema. Natoka tu naenda nafanya, Bwana ni hii. Mungu atamkubali na hata malaika watafurahi kwa sababu nafsi moja imetubu, na Mungu atafurahia, mbingu itafurahia. Hiyo ndio Mungu anataka. Lakini ukiwa na pride huwa uoni. Waona paka Mungu ni adui yako. Lakini shida ilikuwa ni pride. Mungu hakuwa adui yake. 8.
Basi Kaini akamwambia ndugu yake Abeli, "Twende shambani." Walipokuwa shambani, Kaini akamshambulia Abeli ndugu yake, akamuua.
Yeah, Mungu alikuwa ashamwambia tayari, fanya vile bora, fanya vyema, tubu Kain, tubu. Lakini Kain alikuwa na Mungu na upendeleo. Mungu, mimi sitatubu, mimi niko na njia yangu. Hivi ndio watu kwa mimi na yeye mbele za Bwana, hivi ndio watu. Kain akaenda na ndugu yake, kumbe ndani kuna chuki. Chuki ikaumbika kwa sababu tubu. Yote anayemchukia ndugu yake ni muuaji, si ndio? Waraka wa kwanza Yohana 3 mstari wa 15, si ndio? So yeye tayari akamchukia Mungu, tayari anaona. Alafu Mungu anashuka anamwambia, we nenda tu ukatoe dhabihu, lakini kiburi anasema sitatoa hapa sasa. Alafu anaenda na ndugu yake, chuki kumbe ishaumbika. Ndugu yake hata hajamkosea. Mtu wa kumpiga mawe ni nani hapa? Ni Abel. Ampige Abel ama ampige Mungu? Nani hakupokea sadaka yake? Sasa anafaa mpige nani mawe? Ya, anafaa mpige mawe Mungu. Ya, kama ni ako na hasira na Mungu, si ndio? Yeye ndo akuchukua sadaka yake, basi anafaa mpige mawe Mungu. Lakini hafai kumpiga mawe Abel. Abel yuko kwa njia yake, anatembea sawa tu na Mungu wake. So sana sana tumekuwa na tabia ya kupiga watumishi mawe. Mpigie Mungu mawe kama hajakuokoa. Yeah. Alafu uone kama Mungu ata respond. Mungu hadhihakiwi. Hollywood wamefanya uchafu, wametangaza uchafu. Wameka kura zao, alafu akaona acha tumweke Mungu tumwaibishe. Wakachukua Mungu. Yaani kura ni sawa na hapa tufanye kura, tuweke 001 Joe, alafu tuweke Sonko, alafu tuone tuweke Ruto mfano, alafu tuone acha tumweke Mungu tumdhihaki. Waona? Mungu anaingiaje kwa hizi kura? Sawa? Mungu anaingiaje katika kura za Hollywood? Tunataka tu tumdhihaki Mungu, tumweke hapa Mungu kwa Joe, Ruto na Sonko. Alafu tuambie watu wachague. Watu kweli wale wako pale ni watu ambao hawamchi Mungu, na sijui huenda kuna mtu alichagua lakini wakatwist, sijui. Alafu tumpe Mungu sufuri. Joe apate, Ruto apate yake. Ni mfano tu natoa tuelewe zaidi. Alafu huyo mwingine apate yake, au wote wapate. Alafu Mungu apate sufuri. Alafu tu tunamcheka Mungu. Masaa 44 na 8 yapite, Mungu alete moto. Hapo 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 ambayo ilikuwa tufanya kura. Hiyo ndio imetokea Hollywood. Wanapiga ujinga wao, wako katika dhambi, ni wachafu, movie zao ni chafu, mapornografia. Yaani Mungu anawaangalia na wasamee, anawastiri tu. Alafu anaweka kura zao, anasema acha tumweke Mungu sasa hapa. Yaani haitoshi kiasi kwamba umeishi maisha machafu, nimeishi machafu, lakini bado nataka nimdhihaki Mungu, namweka Mungu hapa. Mungu apate sufuri, alafu tucheke. Masaa ya kuisha, Mungu alifanya nini? Alireact. Moto haujazimika mpaka saa hii, na chanzo ambacho kimeanza wajui. Mungu anaitwa moto ulao. Mungu ni moto ulao na amejidhihirisha saa hii. So Mungu achelewi, Mungu yuko kila mahali, macho yake kila mahali. Masikio yako yako very attentive. Yasikie wasema nini kuhusiana na yeye, wasema nini kinyume na yeye. Alafu atakutendea na atanitendea pia.
So niwe very sensitive wakati Mungu anakuongelesha kwa maandiko. Uwe very sensitive. Naona mji ni moto tu, sai moto tu. Masa. Mungu aliwapatia siku mbili. Mungu anawapatia watubu. Tubuni California. Hamjaona makosa yenu? Basi hizi siku mbili zimeisha, moto umewaka. Mpaka sasa haujazimika. Mpaka sasa. So Mungu hadhihakiwi. Biblia Mungu amekupatia itii. Soma, jua ni Mungu anakuzungumzia. So Cain badala ya kumpiga Mungu mawe, yeye anampiga Abel. Na Abel hajamkosea. Watumishi wakiwa wanaenda nje ya neno la Mungu ni vizuri wakaripiwe. Lakini wakiwa wako katika neno na ako na roho ya Mungu na anasimama katika neno, achana naye. Akiwa anafanya kitu ambacho hakimpendezi Bwana, anafaa akaripiwe. Lakini kama yuko katika mapenzi ya Bwana, achana naye. Hivyo ndio mimi mwenyewe kwa uwezo wa Mungu niko na hofu hiyo. Niko na hofu hiyo kwa watumishi ambao wako na roho ya Mungu. Lakini kama wafanya sarakasi zako na haiko katika maandiko, huyo ni wa kukaripiwa. Maandiko yamesema hivyo. So Cain anafanya hivyo kwa sababu ndani ya moyo wake yuko na pride na ameacha Mungu, hajasikiza sauti ya Mungu. Mungu amemwambia dhambi inabisha kwa moyo wako Cain, badala aone atubu ashinde dhambi. Lakini Cain anasema mimi najua ndani ya moyo. Mungu anaambia unafaa uishinde. Ndani ya moyo wake ana sauti nyingine inamuongelesha. Hii ndio pride tunazungumzia. Mungu ananiongelesha, Mungu anakuongelesha, lakini anasema hii sauti ya Mungu acha ikae. Mimi niko na yangu. Mimi niko na yangu. Anatoka anamuua ndugu yake. Anamuua ndugu yake, na hii kumuua ndugu yake haingefanyika. Haingefanyika. Chuki ikiumbika itazaa mauaji. Mungu anambia kabla ifikie mauaji, tubu, geuka. Lakini anasema hivi, nasikia umeniambia, lakini ndani ya moyo niko na uamuzi wangu. Hii ndio pride ambayo mimi na wewe tunaweza kuwa nayo. So tujitafute katika moyo huo, huo ni moyo wa Kaini na Mungu apendezwi nao. Waweza soma 9 Genesis 4:9.
Kisha Bwana akamuuliza Kaini, ndugu yako Abeli yuko wapi?
Hii ndio tabia ya Mungu. Mungu anajua, lakini bado anarudi. Mungu ni mnyenyekevu kweli. Mungu bado anarudi, anamwambia ndugu yako yuko wapi? Si eti Mungu hajui. Mungu anajua, lakini Mungu huwa anapenda unyenyekevu. Mungu anakuja tu kwa unyenyekevu. Mara kwanza amemwambia mbona umekasirika? Alikuwa anajua. Sasa anamwambia ndugu yako yuko wapi? Angalia lile jibu ambalo Kain analitoa. Na Mungu ameshuka kabisa. Endelea.
Kisha Bwana akamuuliza Kaini, ndugu yako yuko wapi? Akamjibu, sijui. Je, mimi ni mlinzi wa ndugu yangu?
Haya ni majibu haya yanatoka kwako. Sijui. Mimi ni mlinzi wa ndugu yangu. Eh? Mungu anajua kile kitu amefanya, na Mungu yuko tayari kumchukua huyu Kain kisirani amweke jehanamu, ama mimi kisirani aneke jehanamu, kwa sababu Mungu anasema hakuna muuaji. Waraka wa kwanza wa Yohana 3 mstari wa 15, hakuna muuaji ana uzima wa milele. So Kain hafai kuwa duniani. Tulisoma kwa uwezo wa Mungu ile video iliyopita, Saturday iliyopita, tuliangalia wale ambao hawafai kuwa duniani, wauaji hawafai kuwa duniani. Wauaji mahali pao ni katika lile ziwa la moto na kibiriti. Kain anafaa awe katika ziwa la moto, anafaa awe jehanamu akingoja ziwa la moto. Na Mungu anamfuata anamwambia, Kain, ndugu yako yu wapi? Anaambia Mungu, mimi sijui. Huu ni moyo wa Mungu kweli? Mimi sijui. Huu ni moyo ambao umepondeka. Huu ni moyo umevunjika. Anajua ndugu yake yuko wapi? Anajua kwa sababu si ndo amemua. Mbona anasema mimi sijui? So hata kauli, matunda, utajua mtu kwa matunda. Hata matunda ya kile ambacho unakiongea, kwa sababu kinatoka kwa moyo, kinaonyesha uko na wokovu wa kibibilia kweli. Inaonyesha tu matunda. Moyo ukiwa umejaa ukaini, matunda yataonekana ya Kaini. Kaini angekuwa sawa, angemwambia, Mungu kweli nimemuua ndugu yangu. Mungu anajua moyo unatubu, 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 lakini kusema nimemua alafu mimi sijui. Kaini anakuwa na uongo tena, dhambi nyingine inazaliwa hapo, waongo. Ufunuo 21 mstari wa 8.
Waongo sehemu yao mahali pao ni katika ziwa liwakalo moto na kibiriti. So Cain, dhambi inazaa dhambi. Kiburi imezaa uuaji, uuaji imezaa uongo. Imagine Mungu anakufuata na kukwambia ndugu yako yuko wapi? Sijui. Na umechukua jiwe umempiga pengine ama umemnyonga, haijaeleza venye alitumia njia gani ya kumuua, lakini maandiko yako wazi kwamba alimuua ndugu yake. Yaani huyu mtu umefanya uovu, uje umuue paka ndugu yako. Yaani huwezi kukaa ufikirie, Baba ameniambia, Mungu ameniambia, ndugu yangu nimemuua. Au useme hapana, ujiregelee. Hauwezi jiregelea hata. Na hata Mungu anashuka tena na kuongelesha tena. Ona venye kiburi venye inafanya, kiburi inafanya. Yaani usimame tu hivi, na ni shetani ninamzungumzia, pride. Kama kuna dhambi inafaa uogope, mojawapo ni kiburi. Pride. Mungu atakuzungumziana kwa ana na bado utamwambia mimi niko na njia yangu hapa, na utaifanya itazaa dhambi, na Mungu atakuja. Hakuna moyo kuvunjika, hakuna huzuni ya kiungu katika moyo wa Kaini kwa sababu ya pride. Amekubaliana na kiburi. Kiburi kiko. Yeye anajiona yuko tu sawa, Mungu hayuko sawa. Mimi niko sawa, Mungu hayuko sawa. Hii ndio moyo inaweza kuwa ndani ya moyo wako, naweza kuwa ndani ya moyo wangu. Nini ilikuwa inamdanganya Kaini? Shetani. Maandiko yanasema shetani anaenda huku na anaenda huku, anazunguka shetani. Na Mungu pia anazunguka. Mungu anazunguka apate mtu mwenye moyo wa kupondeka, moyo wa kuvunjika muokoe. Shetani anazunguka apate mtu ambao moyo wake uko na kiburi, aufanye we mkubwa, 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 aweke jehanamu. Wote wanazunguka. Wote wanazunguka. Ni mimi nitafungulia nani mlango aingie? Ilikuwa tu ni kufungua mlango, aidha shetani aingie ama nimfungie shetani nimfungulie Mungu, Mungu aingie, nibadilishwe. Wamfungulia nani mlango? Mungu ana upendeleo, anasema heshimu mwanadamu, ana upendeleo. Malaya akimlilia kule, kahaba mchafu amlilie kweli kutoka kwa moyo wake, Mungu atampatia haki yake. Na kiwa anataka kutoka kwa uovu. So acha tuendelee. Before hapo acha tuangalie 17 Jeremiah 17. Nini ilikuwa inamdanganya? Moyo wako ulikuwa unamdanganya. Moyo unamdanganya yeye ni bora hata zaidi ya Mungu, Kain. Yeye ni bora zaidi ya Biblia. 17 Jeremiah 17. Ukifika unaweza kusoma.
Yeremia 17:9.
17:9 ni sawa.
Moyo ni mdanganyifu kuliko vitu vyote, ni mwovu kupita kiasi. Ni nani awezaye kuujua?
Moyo ni mdanganyifu kupita, yeah.
Vitu vyote.
Moyo ni mdanganyifu kupita vyote. So moyo wa Kaini ulikuwa unamdanganya. We ni bora hata zaidi ya neno la Mungu Kaini. We ni bora. We ni bora. Hii neno la wewe ni bora, hili ndio lilikuwa linamdanganya Kaini. Moyo ni mdanganyifu. Kaini alikuwa anaangalia moyo wake. Moyo wake ni mdanganyifu. So nisijione bora, usijione bora wakati wote. Neno la Mungu likikucorrect. Kaa katika laini ya Mungu. Moyo ndio ulikuwa unamdanganya Kaini. Shetani akitumia huo moyo, kwa sababu Kaini amefungulia shetani moyo wake. Kaini amefungulia shetani moyo wake. Inaweza rudi Genesis 4:9.
Kisha Bwana akamuuliza Kaini, ndugu yako Abeli yuko wapi? Akamjibu, sijui. Je, mimi ni mlinzi wa ndugu yako?
Yeah. Angalia hilo jibu anatoa. La kwanza nimedanganya, la pili alafu namregeshea Mungu. Sijui. Alafu namregeshea Mungu. Mimi ni mlinzi. Mlinzi leo ni sawa na guard. Mimi ni guard ama mimi ni security ama mimi ni bonsa, wale mabonsa wanalinda milango. Ama mimi ni watchman, wale wamewekwa wa watch. Ama mimi ni askari. Hili jibu laweza tokaje? Mwanadamu anaweza mjibuaje muumba wake hivi? Ukiwa na pride, ukiwa na kiburi ndani, weza jibu mtu yoyote chochote. Ni kwa sababu kiburi huwa kinazaa, na kikizaa inazaa uchafu mkubwa sana. Weza ona dhambi ya pride venye ni mbaya. Ni entertain. Yaani hautajua huyu ni Mungu, huyu ni mtumishi wa Mungu wa kweli. Wewe utajibu tu ama mimi nitajibu tu. Pride hatari.
Hata Mungu anaweza vaa mwili na akaja kukurekebisha ama akanirekebisha, lakini nikiwa na pride nitamjibu Mungu vile vile kama Kain anajibu. Vile vile kama Kain anajibu. Hata saa zingine Mungu anaturekebisha kwa maandiko. Ona kweli mvinyo watumia, alafu yafunguliwa waelezwa mvinyo gani, ilikuwa ni fruits zinakamuliwa, alafu watu, lakini bado utatafuta tu andiko. Utatafuta tu andiko hapo ili ujifinike tu katika pombe, kwa sababu kuna pride, kiburi iko hapa ndani. Haina tofauti na hiyo ama uovu wote ule. Hautakubaliana kwa sababu ndani kuna pride. So niangalie sana pride. Si wewe si mimi, tuangalie sana pride. Huyu mtu anamjibisha Mungu aje? Hata mtoto wako akikujibisha hivi, ukiona amefanya kitu, umwambie ile sukari iko wapi? Wajua ilikuwa pale, yeye ndo amekula. Mko tu wawili, wewe na yeye ndani ya nyumba. Weke pesa pale. Nyumba tuseme ni wewe na yeye peke yake ndani ya hicho chumba na hakuna mtu mwingine anaingia. Weke 50 pale. Wewe utoke ufue hapa nje, hakuna mtu ameingia. Mtoto wako aingie, alafu atoke aende. Alafu ukae, uingie, uangalie ile 50 uone hakuna. Alafu urudi pale. Tayari ushajua nani amechukua. Uendelee kufua, mtoto aje. Umjaribu, hapa nilikuwa nimeweka 50, sijui nimeiweka wapi. Anyamaze. Alafu mwambie, ile 50 nilikuwa nimeweka pale. Umeichukua? Wewe tayari unajua nani amechukua. Huyu mtoto akwambie sijui, alafu akwambie kwani mimi ni mlinzi? Wewe kama mzazi utafanya nini?
Wewe wa kuchapwa vizuri.
Huyo ni wa kutandikwa vizuri. Si kutandikwa tu. Huyo ni wa kutandikwa vizuri. Manake wajua tayari huyo ameichukua. Sasa nashuka nijaribu kuongea naye ili nimpate anieleze ukweli kwa upole. Lakini anasema sijui. Mimi ni mlinzi. Yaani waambia babako umeniweka hapa mimi nikulindia 50 yako. Na wajua yeye ndo ameichukua. Wajua wewe huyu mtoto ndo ameichukua. Hivyo ndo Kain anafanya. Hivi ndio Kain anafanya. So kiburi huwa yafanya hivyo, na utajua mtoto ako na kiburi na ako na jeuri. Hii ndio moyo wa Kain, na huu moyo ndio uko ndani ya mwanadamu, na huu moyo ndio shetani huwa anaumba ndani yetu. Na uniambie moyo kama huu ni wakati gani Mungu ataupatia neema? Na wakati gani wewe kama mzazi utasema sawa mtoto, sasa acha nikupatie nyingine. Wakati huo huwezi mwambia hivyo. Utataka kushughulikia hii kwanza. Utashughulikia hii kwanza. Alafu akiingia katika line ndio baadaye waweza mpatia hata. Lakini kwanza hautamuonyesha upendo hapo kwa sababu kuna kitu hapa kiko sawa. Mimi sijachukua, sijui, mimi si mlinzi. Umenika mlinzi mimi? Ukiwa mzazi, hata wewe mzazi wa dunia, wale watu ambao hawaamini Mungu bado hawatakubali, watamtandika mtoto kweli. Sasa sembuse mtu ambaye anaongozwa katika neno. So Kain alikuwa anamueleza hivyo Mungu na Mungu alikuwa anasikia. Mungu anasikia. Na ni nini afanya? Kain kuna kiburi ndani ya moyo wake imeficha kama nyongo, maini anakaa kwa nyongo. So inaweza jificha hii kiburi angapo wewe hujui, lakini yale majibu yanatoka ndio unayajua. Na ukiendelea kuifuga hii hautakuwa na tofauti na Kain. Na hiyo si kitu ya kufugwa, si kwako si kwangu. Waweza soma 10 Genesis.
Bwana akasema, umefanya nini? Sikiliza, damu ya ndugu yako inanililia mimi kutoka ardhini.
Yeah.
Sasa
Mungu anamwambia umefanya nini? Mungu anajua tayari. Sasa Mungu anafungua moyo wake. Anaambia Kain umefanya nini sasa? Yeah, Mungu anamwambia umefanya nini? Ameua. Na hauzuniki. Hauzuniki. Amemua ndugu, yani amemharibia maisha ndugu yake. Wewe na ndugu yake hakuwa hata na watoto. Sasa amemharibia maisha yake. Hakuna watoto wa Abel. Kain alimuua. Na Kain anataka yeye apate mke, aoe, ashiriki tendo la ndoa, awe na watoto, awe na wajukuu. Na amemharibia ndugu yake maisha. Lakini bado haoni. Angalau venye pride huwa inafanya mtu. Bado haoni. Mungu anaambia umefanya nini sasa? Umefanya nini? Lakini mtu akiwa na kiburi huwa haoni ile madhara huwa anafanya. Maanake kiburi huwa kimemfanya we blind.
Tunaweza soma 11. Alafu Mungu anamwambia damu ya ndugu yako inanililia. Ona kama damu ikimwagika, mtu akifa, nafsi yake akiwa ni mwenye haki, nafsi yake yaenda chini ya nani anajua? Chini ya madhabahu. Revelation inaeleza hivyo. Revelation, I hope, acha tuangalie mbio. Revelation 5, Revelation 5:9, acha tuangalie. Si 5:9 ama ni 9:5. Yeah, Revelation, hiyo andiko sikumbuki. Lakini ni katika Revelation 6:9, ni 6:9. Ukifika tu unaweza kusoma.
Mwana-Kondoo alipoivunja ile lakiri ya tano, nikaona chini ya madhabahu roho za wale waliochinjwa kwa ajili ya neno la Mungu na kwa ajili ya ushuhuda walioutunza. Wakalia kwa sauti kuu wakisema, hata lini, Ee Bwana Mwenyezi, uliye mtakatifu na mwaminifu, utawahukumu na kulipiza kisasi juu ya watu waishio duniani kwa ajili ya damu yetu?
Yeah, wanalia kwa ajili ya damu yetu. Mwingine anaweza soma pia.
Hiyo
Hiyo hiyo tu Revelation.
Revelation 6:9 inasema, mwanakondoo alipoivunja ile lakiri ya tano, nikaona chini ya madhabahu roho za wale waliochinjwa
Nikaona chini ya madhabahu roho za wale waliochinjwa. Kain alimchinja Abel, si ndio? Roho za wale waliochinjwa kwa ajili ya neno la Mungu
kwa ajili ya neno la Mungu na kwa ajili ya ushuhuda walioutunza.
na kwa ajili ya ushuhuda walioutunza,
Wakalia kwa sauti kuu wakisema, hata lini, ee Bwana Mwenyezi, uliye mtakatifu na mwaminifu, hutawahukumu na kulipiza kisasi juu ya watu
wakalia kwa sauti kuu wakisema, hata lini, e Bwana Mwenyezi uliye mtakatifu na mwaminifu, utawahukumu na kulipiza kisasi juu ya watu
waishio duniani kwa ajili ya damu yetu,
waishio duniani kwa ajili ya damu yetu?
ya damu yetu?
So damu ya Kaini ilikuwa inalia. Mtu akiuawa hapa, mwenye haki nafsi yake huenda katika chini ya madhabahu, mwenye haki yaenda kungoja ile siku ya hukumu. So Kain alikuwa analia, Abel alikuwa analia. Abel, damu ya Abel ilikuwa inamlilia Bwana, inamlilia Bwana, inamlilia Bwana. Licha ya kuwa damu ya Abel inamlilia Bwana, Bwana itakuwaje? Bwana lipiza, Bwana itakuwaje? Bwana mimi nimeondolewa duniani, Bwana, Bwana. Hii damu inamlilia, lakini cha kushangaza ni moyo wa Kain. Hakuna chochote. Hakuna chochote, ni pride iko ndani. Hakuna chochote kinasumbuka, kinamsumbua Kain ndani ya moyo wake. Pride, kiburi. Pride. Damu ya Kain hata inalia, ya Abel inalia. Yamlilia Mungu, mpaka Mungu anasikia. Anakuja kwake anaambia, unajua damu ya ndugu yako inanililia. Hata Kain hana huzuni ya kiungu. So hivi ndio kiburi huwa inafanya mtu. Tulikuwa tumefika 10 4, Genesis 4:11, Genesis 4:11.
Sasa umelaaniwa na umehamishwa kutoka ardhi ambayo imefungua kinywa chake na kupokea damu ya ndugu yako kutoka mkononi mwako.
Yeah, Mungu anaanza kumpatia, anampatia, Mungu anamlipa kile ambacho anastahili. Mungu anasema atatulipa sawa sawa na matendo yetu. Romans 2:6 anasema kadri na yale tumetenda, Mungu atafanya nini? Atatulipa. Romans 2 verse 6 anasema atatulipa sawa sawa, atatulipa kadri ya matendo yetu. So Mungu anasema nimejaribu kukuleta kwa toba, nimejaribu, sasa Kain, wacha nikulipe na kile ambacho umekifanya. So Mungu sasa ni mwenye haki. Hapa ndo watu wengi sasa wanasema Mungu sasa wewe hauna uvumilivu. Hapa ndo watu wanasema Mungu sasa wewe, Mungu sasa wewe hauna huruma. Lakini unaweza ona venye Mungu amekuwa akimvumilia Kain. Mungu amekuwa akimvumilia Kain. Na utaona ni kiburi mpaka sasa Kain atakuwa oni. Anasema sasa Mungu, hiyo adhabu ni kubwa sana. Hata utashangaa huyu mtu amemua ndugu yake, anamjibu Mungu, Mungu anamwambia dhambi inabisha, Fanya jema, anatupilia, anaona Mungu wewe waongeayo ni kama upuzi kwangu, mimi niko na njia. Mungu huku anamuongelesha. Haoni, haoni. Hivi ndio pride huwa inatufanya na inanifanya na inakufanya. Hautaona. Sasa Mungu akianza kukulipa ndio asema, Mungu wewe si mwenye haki. Mbona wanilipa haya? Mungu wewe mbona waniongelesha hivi? Ni kwa sababu gani? Bado kiburi kiko ndani. Ndio maana badala aone, Mungu kweli nastahili kulipwa haya na hata zaidi. Mungu nastahili, hukumu ni yangu, Mungu nastahili nisamehe. Mtu akiwa analetwa na anavutwa kwa Mungu kwa Kristo, huwa akianza kukaripiwa dhambi zake huwa anashuka chini. Huwa anaona hukumu za Mungu zinatosha, zinafaa. Mungu nastahili hata niwe jehanamu. Mungu hata kuniweka hapa ni rehema. Hata akiambiwa hivi anakubali tu. Lakini ukiona mtu bado ana defend, ana defend, ana defend, huyu mtu ako na kiburi na yuko mbali sana na Mungu. Moyo wake haujavunjika, hujapondeka. Hivyo ndo Mungu anaweka wazi. Kaini, moyo wa Kaini. Tutafute sana mioyo yetu, wale ambao tumekuwa hapa sana kwanza. Kwanza tutafute sana. Wale ambao pia ni wageni, pia tuzidi kutafuta. Na wale pia ambao wako ndani ya Kristo pia tutafute ili usienuke mioyo yetu. So sote tuzidi kujitafuta. Mungu, mimi nikiwa nimefanya kosa, sawa, mtu akiwa ananirekebisha, ni either niwe na moyo wa Kaini anirekebishe, alafu mimi nimrekebishe. Mimi sijaona marekebisho yangu hapa. Huu ni moyo wa Kaini. Hapa kuna kiburi. Ukiona mtu amekuja kukurekebisha, hufai kumrekebisha kama anakurekebisha kwa kweli na haki. Kama kurekebishi kwa kweli na haki, ni vyema umwambie hapa sasa ni hivi, mueleze. Maanake sifai nikubali nikiwa nanyanyaswa. Mtu ananiambia wewe wacha uzinzi mchungaji, wacha usherati. Nitataka nikae uniambie ni usherati gani nimeufanya. Nitakuwa chini nikwambie ni usherati gani. Ukishindwa kunieleza, sasa nitakwambia usiwe nabii wa uongo, mimi sifanyi usherati kwa neema ya Bwana. Sawa? Sitapokea. Ah, sawa, nitatubu usherati. Kama sifanyi usherati kwa uwezo wa Mungu, nitakwambia siufanyi. So, hili neno lako ukiniwekea hivi si haki kwa sababu hii si kweli. Nitakueleza hivyo. Lakini kama kuna ukweli, nafanya usherati mfano, nafanya usherati ama nalewa. Alafu umenipata unaniambia, acha kulewa pastor. Kwambia mimi si pastor na mimi silewi. Ambaye basi mwinjilisti acha kulewa. Kwambia mimi silewi na nalewa. Mimi niko na shida. Ni mfano tu nimetoa, silewi, sifanyi uzinzi kwa neema ya Mungu. Nitakwambia kweli nalewa. Mimi naona ni kama Yesu hajaumbwa ndani ya moyo wangu. Nang'ang'ana na ulevi sana, na ulevi wanaingia jehanamu. Huyu mtu Mungu anamleta kwa nuru, na huyu mtu Mungu atamsaidia. Lakini akianza kusema mimi silewi, mimi ni mwinjilisti, mimi silewi, na anajificha anapiga pombe, huyu mtu yuko na kiburi iko ndani, na Mungu atamwacha hapo hapo. Hivyo ndo Mungu anafanya. So wakati narekebishwa, je, nijiangalie? Huwa natulia kwanza nisikie. Nikiona ni kweli, nakiri kweli nimekosa. Nikiona si kweli, najaribu nijadiliane na ule mtu kwa upendo, basi uko sawa. Lakini kama unarekebishwa na ni kweli hauko sawa na bado unatafuta makosa mengine kwa wengine, huyo ni moyo wa Kaini. Huyo Mungu hautaki huo moyo. Shuka chini. Wale ambao wanafanya uinjilisti zaidi, huwa tuwasimama kwa uwezo wa Mungu. Dhambi ziko nyingi huku, tunakaripia dhambi kwa uwezo wa Mungu, watu wawache, watu wawache. Kama na tujitafute. Hivi ndio Mungu amekuwa pia akinizungumzia na nizidi kuwa na utulivu wa moyo. Nikiwa naweza simama kwa uwezo wa Mungu, nirekebishe watu kwa uwezo wa Mungu, nikaripie dhambi kwa uwezo wa Mungu kwa masaa mawili matatu. Je, niko tayari kukaa nikaripiwe kwa masaa hayo hayo? Manake utakuwa mnafiki mkubwa sana, utakuwa na moyo wa Kaini, ama mimi nitakuwa na moyo wa Kaini kama naweza simama nirekebishe watu kwa masaa mawili na mimi kurekebishwa dakika mbili haiwezekani. Basi mimi ni mpumbavu mkubwa sana na nina moyo wa Kaini. Mungu akawa ananifundisha, ukiwa kwa uwezo wa Mungu na neema ya Mungu kama mwinjilisti, mwalimu, kwa neema ya Mungu umesimama ukakaripia watu lisali moja, kaa chini. Ikiwa umekosa, ufungue moyo, uwe tayari kukaripiwa masaa mawili. Umekaripia masaa lisali ngapi? Limoja.
Kuwa tayari kukaripiwa masaa 2 na upokee. Nimekaripia masaa 3, nikae tayari kukaa chini nikaripiwe masaa 6. Yaani iwe double, iwe double. Nimekaripia masaa 2 kwa uwezo wa Mungu, nimekaripia uovu kwa uwezo wa Mungu masaa 2. Yafaa niwe tayari kukaa. Uovu ukipatikana kwangu, niwe niko tayari kukaripiwa masaa 4. Chochote ambacho kimepungukiwa na hicho, mimi ni mnafiki kama wewe ni mnafiki. So unapokaripia watu, kaa chini jiulize. Wewe ukikosa, kwa kweli umeona umekosa. Mtu akikaa aanze kukueleza, huwa wavumilia ama huwa ni pa hautaki hata dakika moja, basi na maisha wewe ni mnafiki mkubwa sana, ama mimi ni mnafiki mkubwa sana. So Mungu akawa ananionyesha hivyo na nikasema amina Mungu. Licha ya kuwa sikuwa na shida huku ya kuonyeshwa kosa, na huwa anasema nionyeshe kosa nijue la haki, nikubali, nitubu, nisonge mbele. Sina shida, lakini Mungu ananinyenyekeza zaidi. Sasa niko na neema zaidi ya kusema ikiwa naweza simama kwa uwezo wa Mungu, nikaripie kwa uwezo wa Mungu na neno la Mungu uovu kwa lisaa, nataka nikae sasa nirekebishwe kwa masaa 2. Kisimama masaa 2 huko nje, niko tayari nikae nirekebishwe masaa 4. Naona moyo wangu wazidi kushuka chini na Mungu, na nasema Mungu asante kwa makaripio haya. Moyo unafaa uwe hivyo. Moyo unafaa uwe hivyo. Nusu sawa karipia mtu uovu, ukitubu, tubuni huko nje, tubuni. Na wewe pia lisali moja kuwa tayari kukaa, Mungu akuonyeshe tu yako. Huu ndio moyo. Lakini kama una huo moyo, then wewe ni mnafiki. Mungu akanionyesha kama sitaendelea na huo moyo, basi nitakuwa mnafiki mkubwa sana. Na nikasema Mungu asante kwa hili, na nalifanyia kazi na naendelea. So hata ukiona chochote hapa kwangu, kana mimi chini. Masaa mangapi watu tunakaa saa zingine huko nje lisali moja niko tayari masaa 4, masaa 5. Unionyeshe tu uovu. Pole pole tu, pole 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 pole. Na ikiwa ni ya haki mbele za Bwana, nitashuka tu chini, nitakubaliana na hiyo. Na nitatubu na nitageuka, nitaacha huo uovu. Huo ndio moyo Mungu anatafuta. So Kain ana huo moyo. Kain ana huo moyo. Angekuwa tu na huo moyo, Kain angetenda lile lililo jema. Kitu cha kuhuzunisha zaidi ni shetani pia hakuwa na huo moyo. Shetani angekuwa tu na huo moyo wa kushuka na kusikiza Mungu na kushuka, angekuwa hapa duniani. Shetani angekuwa moyo wa kuhesabu wengine bora zaidi yake, angekuwa hapa, kwa sababu angemhesabu Mungu bora, Yesu bora, yeye hangejihesabu bora na angekuwa mbinguni mpaka sasa hivi. Lakini kiburi. So tuangalie, shuka chini tafadhali, hatuko mbali kumaliza. Mstari wa 11 tumesoma, mstari wa 12.
Utakapoilima ardhi haitakupa tena mazao yake. Utakuwa mtu wa kutangatanga duniani asiye na utulivu.
Ya, Mungu anampatia kile anachostahili. Anafaa aone ule uovu amefanya, alafu aone Mungu ananipatia hii. Hata Mungu ananiambia sasa nataka nikuweke mahali pako. Mahali pao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kibiriti. Mungu hata hajaniambia hivyo. Anafaa ashuke aseme, "Hey Mungu, nihurumie. Mungu nisamee." Lakini anasema nini? Mstari wa 13, Kain.
Kaini akamwambia Bwana, adhabu yangu ni zaidi ya niwezavyo kustahimili.
Ona anasema hivi. Hivi ndio Kain anasema. Kain anamrekebisha Mungu hata kwa venye Mungu anamlipa sawa sawa na yale ameyafanya. Anamrekebisha Mungu hii. Badala alie kuhusiana ule uovu amefanya, yeye analia, Mungu, hii adhabu unanipatia ni kubwa, mimi sistahili. Kiburi huwa inafanya hivyo mtu. Yaani naona mimi nastahili tu kuokolewa. Mimi nastahili tu ubatizo. Mimi tu nastahili nile meza ya Bwana. Mimi nastahili nifanye tu injilisti. Mungu anasema ustahili chochote mbinguni. Wewe ni mwenye dhambi, mimi ni mwenye dhambi. Wale wako nje ya Kristo. Hakuna hata wale wako ndani ya Kristo hawastahili lolote, ni neema tuna rehema ya Bwana. Sasa zingine tukiwa katika kiburi, mwanadamu akiwa anaendelea kutubu na ndani yake kuwa na kiburi, huwa anaona kama anastahili, Mungu ananichelewesha. Sana sana wanasema wokovu atoka kwa Bwana, alafu Mungu akitaka ataniokoa. Hii ni kiburi. Ni sawa na kusema Mungu hataki kukuokoa. Sasa wewe uko sawa, Mungu ndo anachelewa. Hii ni pride. Mi Mungu akitaka ataniokoa. Hii nishasikia sana na watu wengi.
Ambia mpendwa, endelea ku Mimi Mungu akitaka, yeye akitaka ataniokoa. Yaani ni sawa na mimi niko sawa, lakini Mungu ndo ako na shida, hajataka kuniokoa mimi. Huwa ni pride. Yafaa niwe mimi hata sistahili kuokolewa. Lakini naomba Mungu anisaidie, anipe imani, Mungu anipe huzuni ya kiungu. Mungu Kain astahili hata kuongea mbele za Bwana. Kain astahili kusema Mungu, hii adabu unanipatia. Maanake kile ambacho amepanda, Wagalatia 6 mstari wa 7, kile ambacho mwanadamu anapanda ndicho anafanya nini? Anavuna. Sasa Mungu anampatia mavuno yake. Naambia Bwana hapana. Tuko na mandugu katika familia zetu, wako wengine ambao wanafanya uovu, wanaharibu wazazi, wanasumbua wazazi, alafu akipatikana na shida, hao huwa hawaoni yale makosa yao. Hawaoni makosa yao hawa ndugu zetu, hawaoni. Mpaka unashindwa, huyu amefungwa. Sasa ni kama sasa napiga kelele, mama yuko wapi? Mwambie mama nisaidie, mwambie baba nisaidie. Sasa unashindwa, wewe ulifanya hivi, ulifanya hivi, ulifanya hivi. Sasa hii umefungwa na bado waona kama ni hawa mandugu mumenitupa, hamunisaidii, na wakati huoni makosa yako. Umezaa mtoto, umezaa wa pili, umezaa wa tatu, umezaa wa nne, umewazaa, alafu umemwachia baba, umemwachia mama. Alafu unapoambiwa saa zingine majukumu ya hawa watoto, yani nyinyi mwanionea, nyinyi, mimi naona ni nyinyi hamunipendi. Mtoto wa kwanza umezaa, wa pili, wa tatu, wa nne umempatia mzazi. Halafu unaporekebishwa majukumu yao watoto, ni jukumu lako angalau watoto, si ndio? Lakini kuna ndugu zetu wengine huwa wanaona pana, nyinyi hamunipendi, nyinyi mnanionea. Na wakati watoto umewazaa, huu mzazi hastahili kulea watoto. Na ndugu kama hao mimi kwa familia yangu sijui kwako, lakini najua wako. Naona amesomeshwa na baba, amefanya nini, lakini ameuza ng'ombe, ameenda ametia msichana watu mimba, ameenda ametia mwingine mimba, ameenda amefanya wizi, ameenda amelewa, ameenda amepigana, ameshikwa amewekwa jela. Halafu hii pesa fulani inahitajika. Baba hana pesa, wanang'ang'ana, wanachanga. Nyinyi mbona mwaniacha na kaa jela wewe? Nyinyi mbona munipendi? Washindo mtu anaonaye yote ambayo ameyafanya, hayaoni. So hii ni kiburi. Kiburi huwa hivi. Na inakuwa self, ni mtu anajipenda yeye. So watu kama hawa wako. Watu kama hawa wako, na Mungu ananionyesha mfano huu kama Kain amemuua ndugu yake, Mungu anamlipa Kain. Anasema hapana, hii si stahili. So ndugu yake alistahili kufa? Hakustahili kufa ndugu yake. So acha tujitafute. Jitafute tafadhali. Na kama kuna ndugu yako yuko hivi, mimi wako. Na kama yuko hivi sasa, angalia yule ndugu na muangalie Kain. Alafu muangalie yule ndugu, uangalie moyo wako sasa na Mungu. Je, waona makosa yako? Mzigo Mungu akikupatia, mzigo wa hasira yake, waipokea na kukubali kweli, hiki ni kichapo na mimi nakikumbatia. Ama wasema mimi sistahili hii, wastahili hiyo. Maanake Mungu anamlipa mtu sawa sawa na kile ambacho amepanda. Mimi nilikuwa mzinzi na nilipigwa na Mungu miguu, madonda yakawa kwa miguu. Na kuna mtu alikuwa ananiambia hajaokoka. Mtu tu hivi ananiambia wewe ulikula kondoo. Nilikuwa sijaokoka na nilikuwa na uhusiano wa kimapenzi na yule ambaye ni mke wangu. Sio, alikuwa uzinzi, alikuwa anahubiri. Ambaye umepigwa na Mungu huyo, akisema kwa nguvu kweli kazini watu wote wanasikia. Wewe hiyo ni laana, Mungu amekupiga. Nasikia tunamuignore, lakini najua yeye hajui neno, mimi najua neno, lakini Mungu alikuwa anamtumia. Lakini baadaye Mungu aliponiokoa, na hata zile vidonda ilikuwa ni hasira ya Mungu. Kwa viponi vilikuwa vinaendelea, kumbe ni hasira ya Mungu. Mungu akiwaka huwa anakupiga, anaanza kukupiga. Inaitwa hasira ya Mungu. Nilipotambua hivyo nikasema Mungu, hata hivyo vidonda nastahili. Lakini huko nilikuwa sivitaki. Mungu niponye, Mungu niponye, ni Mungu mambo mingi, Mungu niponye. Lakini Mungu alikuwa ananilipa kwa ule uchafu nilikuwa nafanya. Nilipotambua nilisema Mungu astahili hata hivi vidonda, nashukuru huku niweka jehanamu kwa uzinzi huo, huku nilipa sawa na ile mzigo nilikuwa nastahili nipewe, nilipokuwa sijaokoka huko. So lakini Kaini ukiona Mungu anamlipa, yeye anakataa, anasema mzigo huo ni mzito. Hii ni mojawapo ya kiburi ambao inaonekana kwa moyo wa mwanadamu. So natumai tukifikia hapo tumeona kile ambacho Mungu hakitaki.
Na kiburi waweza sema kinatoka wapi? Tunaweza malizia na ile andiko. Tunaweza malizia na Marko 7, Marko 7 21, 22 na 23. Ukifika unaweza kusoma tafadhali.
Marko 7 mstari wa 21. Kwa maana kutoka ndani ya moyo wa mtu, tarudia. Kwa maana kutoka ndani ya moyo wa mtu kutoka mawazo mabaya, usherati, wizi, uuaji, uzinzi, tamaa mbaya, uovu, udanganyifu, ufisadi, wivu, matukano, kiburi, upumbavu.
Yeah.
Maovu haya yote hutokana ndani ya mtu, nayo ndiyo yamtiayo mtu najisi.
Ukiangalia hizo hayo maovu ya mwisho, evil eye, alafu matukano, blasphemy, pride and foolishness. 1, 2, 3, 4. Hizo dhambi maovu nne za mwisho. Waweza nisomee hizo maovu nne za mwisho?
Wivu, matukano, kiburi na upumbavu.
Wivu, matukano, kiburi, upumbavu. Haya manne. Kain alikuwa na wivu na nduguye akamuua. Matukano yakaonekana, matukano anamwambia Mungu, mimi ni mlinzi wa ndugu yangu, haya ni matukano. Pride, kiburi kimeonekana. Alafu ile tunda la mwisho tuwe makini, inaitwa upumbavu. Hatukulizungumzia sana, lakini upumbavu. Upumbavu ni kujua nafaa nifanye hivi na sifanyi. So Kain alikuwa na upumbavu pia. Ukiwa na kiburi, kiburi kinaza upumbavu. Upumbavu ninajua nafaa niende nikachukue mwana kondoo nimtolee Mungu. Kain anajua hivyo, lakini kwa sababu kuna kiburi, alafu kiburi ya Kain inaza upumbavu. Upumbavu ninajua nafaa nifanye na sifanyi. Najua kwamba nimemuua ndugu yangu, nafaa nimwambie Mungu nimemuua, na upumbavu ni mimi simwambii. So pride na upumbavu huwa zinaoana, na matukano huwa iko mbali. Ya hizi ya jeuri pia huwa iko hapo hapo tu ndani. So moment ukiona mtu tu yuko na pride, ama moment nikifungua mlango pride iendelee kutawala, kwa sababu yatoka kwa moyo. Mungu anasema ndani ya moyo, si ndio? Kwa mtu kutoka hiyo pride, upumbavu, kiburi, hizo so zatoka ndani. Ufundishwi iko ndani. Niangalie sana moyo wangu na uangalie sana moyo wako. Nisiruhusu pride, usiruhusu upumbavu. Aliruhusu upumbavu Kaini. Kama si pride angeshinda dhambi ya upumbavu. Lakini hizi huwa zimeshikana hivi kama nyongo na ini, huwa zimeshikana, pride na upumbavu. Mtumishi ukija hapa we fagia, naambiwa hivyo. Takuja nitaona nikuchafa. Kitu kitaniambia usifagie tu. Pride. Alafu upumbavu najua nafaa nifagie, lakini pride imesa upumbavu. Nafaa nifanye lakini sitafanya. Alafu nimekaa. Mtumishi, si nilikwambia mkitumia hii hall muhakikishe mumefagia. Nimesahau, lakini sijasahau, uongo pia inazaliwa. So niangalie sana moyo ukishuka, nimekuja niliambiwa nifagie. Ni mfano tu natoa. Nimechukua ufagio mimi nimefagia. Nimeshinda pride na nimeshinda upumbavu. Manake moyo umeshuka na nikatii na nikajipata nimeshinda uovu mwingi, nimeshinda paka uongo. Hata akija sitamdanganya eti majani yameingia. Itakuwa nimeshinda tu vitu vingi. Na ni kwa sababu gani? Nimeshuka tu. Nimeshuka katika hili. So katika ushirika huu tafadhali, mahali popote ambao unamwabudu Mungu, Mungu anataka umwabudu katika roho na katika kweli. Mungu anataka umwabudu katika utakatifu, katika haki na katika kweli. Hizi tatu. So ukija tu kwa Mungu wakati wote, saa yoyote, hakikisha waja na hizi tatu. Usiwe na insincerity, udanganyifu tu katika moyo wako. Wale wa zamani, usiwe na udanganyifu katika moyo wako, usiwe.
Weka moyo wako hivi mbele za Bwana, usije mbele za mwanadamu. Weka moyo wako mbele za Bwana na Mungu atatenda kazi kubwa sana. Shida haina Mungu, tumeona shida ilikuwa na Kaini, shida inaweza kuwa na mimi na wewe. So acha tujioji katika mioyo yetu na tushinde. Mahali popote ambako nimekuwa na pride, geuka. Mahali popote ambako nimekuwa na pride, jua umekuwa na jeuri. Kujua nafaa nifanye hivi na sifanyi. Dhambi iko hapo inabisha, yafaa uishinde, Mungu anamwambia. Lakini uko na pride, yuko na upumbavu. Anasema nimesikia, lakini ndani ya moyo anamchukua ndugu yake tena, anafanya nini? Anamuua. Huu ni upumbavu. Alikuwa ashinde dhambi, na kwa sababu alikuwa na kiburi ndani ya moyo hakuweza kuishinda dhambi. Ilifanya nini? Ilimshinda. Shetani pia hivyo hivyo. So tafadhali, mimi sijui kwa nini Mungu ametukutanisha, lakini najua Mungu ametukutanisha kwa lengo moja, ili uingie paradiso na mimi niingie paradiso. Na ni kupitia neno la Bwana, si kupitia chochote ambacho mimi nitakupatia, lakini ni kupitia kile ambacho Mungu amekuandikia kwa Biblia hiyo, na ukae uisome, mapenzi ya Mungu yatimie katika moyo wako na nafsi yako na nafsi yangu pia. Bwana Yesu asifiwe. So acha tuamini, tuombe. Tunakushukuru Mungu wa Abrahamu, Isaka na Yakobo, sifa na utukufu ni zako Bwana. Mungu, asante kwa shirika hili la Africa Repent, Mtakatifu wa Israeli. Mungu, asante kwa kila aliye mahali hapa Bwana. Mungu, mzigo mkubwa Bwana ni nafsi zitolewe katika giza kwa uwezo wako na kwa neema zako na kwa rehema zako Bwana, kwa moyo uliopondeka na uliovunjika Bwana, upate kupatia wokovu wa kibibilia, yani wokovu wa kushinda dhambi na kushinda maovu na makosa, Mtakatifu wa Israeli Bwana. Mungu, hakuna shabaha lingine lolote Bwana. Tumeona Mungu wewe ni mwaminifu, wewe ni mtakatifu Bwana. Tumeona wewe umeweka misingi ya neno lako Mtakatifu wa Israeli, na unamwita mwanadamu yoyote yule, sehemu yoyote ile, aje afate njia hiyo na umpokee Bwana. Mungu, ulikataa sadaka ya Kaini kwa sababu Bwana haikuwa na moyo wako, haikuwa na njia zako. Kulikuwa na kiburi katika moyo wa Kaini, upumbavu nao ukaonekana, matusi yakaonekana Bwana. Mungu tusaidie tusiende njia ya Kaini, Mtakatifu wa Israeli. Mungu saidie pasiwe mtu yoyote mmoja hapa afungue mlango katika maovu haya, afungue mlango katika neno la Ibilisi Shetani, Mtakatifu wa Israeli, la kiburi. Mungu tusaidie. Mungu zidi kuvunja moyo huu wangu, zidi kuvunja mioyo ya wapendwa pia ulioweka mahali hapa na wale ambao wanasikiza neno lako Bwana. Mungu, hauna chuki na mtu yoyote, lakini unataka watu wote Bwana wafikie toba na wapate kuishi katika utakatifu kwa kumwamini Kristo na kuishi maisha matakatifu Bwana. Mungu jitukuze kwa kila nafsi mahali hapa, kila mwito Bwana uliomwitia, kila aliye mahali hapa Bwana, wacha Bwana ukatimie Bwana. Wale uliowaita kuwa wainjilisti Bwana kawatumie, wale uliowaita kuwa walimu Bwana kawatumie, wale uliowaita Bwana kuwa mapastors. Mungu, katika jina la Yesu Kristo, wewe tu ndio unaweza kuifanya hiyo. Mungu, nenda ukaifanye tafadhali na kuomba Bwana Yesu, nenda ukatupatie kila ambacho tunakitafuta katika mioyo yetu, tuzidishie kiu na njaa ya haki na utakatifu Bwana. Nenda ukatuoshe na ukatusamee dhambi, makosa na uasi Bwana katika mioyo yetu Baba. Kote ambako tumekuwa tukitembea katika njia za Kaini Bwana, tunaomba utusamee na mapenzi yako yatimie. Yale hatujaomba Bwana, tunaomba muombezi wetu Yesu Kristo uliyekaa mkono wa kuume wa Mungu uzidi kutuombea, na ni kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu tumeomba hata tukiamini. Amen.
Amen.
Asante, Mungu akubariki.